Ile kichwa wakati ilienda kuzikwa, haikuzikwa tu ikiwa plain, kuna chemical ilizikwa nayo, na watu wataona kama ni kichwa skull imewekwa hapo ama ni mifupa aina ingine.
Ilizikwa na nini?
Sasa watu hapo ni mguu niponye, naye sasa nabii unahakikisha hao watu wakimbii, ni unalazimisha kwanza mzee, kama kuna mzee kwa hiyo boma, maana wazee unajua wanakuwa na shida ya kuamini vitu sana. Huyo ndio unakalia sana mzee, wewe ndio unatoa hiyo kitu na wewe ndio unaweka hapa. Na sasa hapo wakati wameweka na wanaona kweli hii ni kichwa ya mtu, unaanza kuambia sasa, hapa vile ninaona hapa kutakufa mtu, na hapa vile ninaona tusipokuwa muda, kuna mtu anaweza akapumzika, ataondoka wakati wowote. Aya, sasa kitu ya pili itafuata, uanze kuambia sasa, hebu fungua hiyo kichwa, ni kama kuna kitu inaweza kuwa iko hapo ndani. Sasa hakuna kitu nawapeanga uko sure, ni kuwapatia hao waende wakijitafutia wenyewe. Ni kama ninaonyeshwa kuna kitu kingine iko hapo. So wakati wataenda kweli watapata kuna kitu imefungwa na viraka na vitambaa, inakaa kichawi kichawi, vitu tu kichawi kiganga kiganga. Sasa wakianza kufungua polepole ndio watapata picha zao hapo. Picha ukiniuliza ilipatikana aje, nitakueleza kama
Pande wa Mitu Show na ini iloli ya Umbea na niko na
Kasa kaitũ.
hii side ingine tuko na nani?
Betki TV.
Na leo hakuna kuongea Kikamba, leo story ni Kiswahili na tuko na Apostle, na Apostle mwenyewe ndiye atajisemea majina yake mwenyewe ni nani. Majina wanakuita nani?
Majina, mimi naitwa Apostle Moses Kimotho kutoka hapa hapa mjini Nairobi, lakini kuzaliwa ni upande wa Trans Nzoia County, mahali panaitwa Kitale, lakini pia nimekuwa Mombasa kama mwaka mmoja na miezi miwili. Sasa na operate Mombasa, Nairobi, Kitale, Nakuru, hivyo hivyo.
Na siku ya leo ndio tutakuwa tunaongea story na yeye tujue in between true and false prophet wanakuanga wanakaa aje, na tujue story zingine mingi mingi na story zingine kumuhusu, story zingine kuhusu watu wengine.
Aha.
So karibu ndani ya show zetu.
Asante sana.
Yeah. Now, kuna story yako nilipatana nayo mahali ukielezea vitu fulani fulani, lakini before tuingie huko, unaweza tuambia hii huduma yako ya mambo na uprophecy, mambo ya upasta, ulianzanga mwaka gani?
Aha. Aha. Ni miaka kama zaidi ya 11, 12. Wakati huo sisi tulikuwa wale watu wanaitwa entertainers.
Entertainer.
Nimefanya kazi na Churchill na kina MC Jesse na watu kama hao.
Ukiwa kwa department gani hiyo wakati?
Wakati huo tulikuwa tunafanya kitu inaitwa event management.
Event management.
Kusimamia entertainment zote, tulikuwa tunalipwa pesa fulani, tunaenda tunapanga event. Sasa hivyo hivyo kwa shughuli za kutafuta, baadaye tukawa sasa tunaanza kufanya makrusedi na wachungaji tofauti tofauti, na Apostle Ng'ang'a, Apostle Musili, hao wachungaji wote especially wa Pentecostal Ministry. Sasa baada ya hapo ilifika wakati tukawa tumejuana na mchungaji mmoja, nikisema jina najua watu watamkumbuka, alikuwa anaitwa Michael Njoroge the late, ule alikuwa wa kanisa ya Fire Gospel Ministry.
The late.
Wale wanakumbuka vizuri, ilikuwa pale Cabanas. Baada ya hapo ile skandali yao ambayo ilitokea, wakawa wametoka Cabanas wameenda Mlolongo pale kwa Kalembe ndile nyuma ya 3D Hotel. Sasa hapo bado tulikuwa tunafanya entertainment, lakini kupitia hizo entertainment kuna wakati mmoja akawa amenifungulia kanisa, na nina ndugu mapacha pia ambaye akawa amemfungulia kanisa Kisumu.
Kwa hivyo wewe ndugu yako ni pacha.
Nina mapacha ndugu watoka nitoke, naye mimi akawa amenifungulia kanisa mahali panaitwa Bungoma Kanduyi pale. Sasa hapo ndio nilianza sasa kuingia kwa uchungaji na utaratibu huo mpaka leo sasa.
Okay. Hadi wa leo sasa hii wewe ni pastor.
Yes.
Now kuna kipindi yako nilipatana nayo mahali na ndio sababu nikaamua nikutafute.
Aha. Aha.
Sasa hii story utuelezee tena tujue.
Aha.
Unajua kuna hiyo generation hiyo wakati na kuna generation ya saa hii, na pia tunataka tukue hapa tufungue watu macho, tufungue watu akili kupitia kwa story yako yenye utawapea.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Na tuko hapa sasa.
Mm.
Story. Sasa story ilianza aje?
Mm. Kitu cha kwanza kwa watazamaji wetu pia ni vizuri uelewe, mimi nilikuwa false prophet.
Force.
False prophet. Kwa hivyo siongei kama mtu ambaye anakuja kuleta habari za kusikia, ni habari ya vitu ambazo mimi nimezifanya binafsi. Kwa hivyo nikiambia watu kuko na manabii wa uongo, sisemi habari za kusikia. Hiyo uongo nimeifanya zaidi ya miaka 7.
Uongo sasa.
Unabii wa uongo, kupanga miujiza za uongo, kupanga uponyaji za uongo, na vitu vingine kama hizo. Najua story tukiendelea tutaenda tukizichambua polepole.
Kweli.
So nakumbuka baada ya kutoka kule Bungoma, maana huduma ilikuwa imekuwa na changamoto kidogo, maana bado nilikuwa naishi Nairobi. Familia yangu walikuwa bado wanaishi Nairobi. Sasa kuenda kila wakati mpaka Bungoma kurudi Nairobi ilikuwa ni changamoto kila weekend.
Ilikuwa challenge.
Sasa ile huduma nilifunga nikaachia mtu fulani, nikarudi kwa Bishop Michael Njoroge. Nikamwambia sasa ile huduma yenye ulinifungulia imefika mahali nimekuwa na changamoto, maana operation base yangu nyingi ilikuwa Nairobi. Sasa huko nilikuwa naenda sababu ya huduma. Kwa hivyo baada ya kuja Nairobi tukashikana na ndugu yangu Mapacha, tukaenda pale Ruiru. Wale wanajua Ruiru mahali panaitwa Wataalam School. Hapo ndio tulishikana na yeye tukaenda tukafungua kanisa hapo. Na hiyo kanisa tulifungua ni zaidi ya miaka 10 sasa iliyopita, na baadaye ikakuwa kubwa, tukaihamisha tukaenda mahali panaitwa Hilton.
Iliyopita.
Na hapo sasa ndio ndugu yangu Mapacha bado yuko pale hadi saa hizi, na yeye anaendelea na ile biashara yake ile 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 ya unabii wa uongo.
Hadi saa hii. Na yeye akiendelea na wewe bado uko ama ulitoka?
Sasa saizi nina miaka 5 kutoka niachane nao. Tulikuwa tunaitanga fraternity ya mafosu ama ile tulikuwa tunaitanga brotherhood. Ilikuwa na zaidi ya wachungaji 30, wale wako Nairobi, wale wako nje ya Nairobi, almost 50 people wachungaji na ni mabishop, na hao wote walikuwa ni manabii wa uongo. Sasa you can imagine saizi wako wangapi na wamefungua makanisa ngapi hao wenyewe ambazo ni za manabii wa uongo. So hapo ndio story yangu ilianzia, na ilifika mahali ikawa sasa ni wakati wangu wa kutoka sasa, nataka kuacha ile unabii wa uongo. So ikawa sasa ni vita kali, na tukiwa na muda nitaongelea vita ya kiroho na vita sasa ya kimwili, ambayo sasa ilifika mahali ilisababisha mpaka nikakuja kuvunjwa mguu
Juu ya unabii wa uongo sasa, ama ya kutoka huko, hawataki utoke.
juu ya kutoka huko. Na sasa mtu ambaye alikuja kutumiwa hapo ni huyu ndugu yangu Mapacha, ndio mwenye kunikata. So to cut the long story short, kabla tujaendelea kule sana, nina miaka 5 kabla nitoke kule. So pengine tunaweza ingeingia hapo kidogo.
Sasa mahali nataka tuingie ni hapa.
Oh.
Inachukua. Inachukua.
Kwani ivalukile va?
Hata ikiingia iko hapo ndani, akisimama itatoka ina. Now, sasa mahali nataka tuingie ni hapa.
Aha.
Ndio sasa wewe umesema wewe ulikuanga false prophet.
False prophet.
Sasa ni vitu gani mlikuwa mnafanya sasa?
Kwa kweli vitu ambazo tulikuwa tunafanya ni vitu mingi ambazo najua tutakuja kuzitenganisha vikundi viwili, ndio ili watazamaji wetu ama wasikilizaji waweze kuelewa. Kuko na ile tunaitanga unabii wa uongo, alafu ya pili kuko na ile tunaita divination.
Kweli? Divination.
Na sasa kwa divination hapa ndio utaona kuko na vitu inakaribiana na uganga uganga na uchawi uchawi. Kwa hivyo tunaweza ingia sasa hapa kwa unabii wa uongo. Kwa mfano unaweza ona kama leo kuna watu wengi sana ambaye wanaamini hawa manabii wa uongo, na kitu inasababisha waamini ni kwa sababu ya zile miujiza wanaona. Na kitu ya kwanza, wakati mimi nilikuwa nabii wa uongo, kitu ambayo tulikuwa tuna prioritize kufanya ama kitu ya msingi ni kuhakikisha tunafanya watu watuamini. Kwa hivyo by all means ni kukuja na program ama na project zile zitafanya watu watuamini. Kwa mfano, tunaweza tukawa pengine wakati huo tulikuwa kama kwa UTV na local station zingine nyingi tofauti. Kwa hivyo tunataka tupate watu wengi ambayo watakuja kanisani. Kwa hivyo kitu ya kwanza tukiwa pale kwa mahubiri ambayo inaendelea kwenye program, hata leo tunaona wachungaji wengi wanafanya hivyo sana. Ni lazima kuna watu tungetafuta tuwalipe pesa. Kwa hiyo program ikiendelea, wakati inarekodiwa, wale ambao wanatazama sasa wanaona live program, lakini hawako kwa ibada na hawajui huyu mtu ambaye tumepanga na yeye akuja atoe ushuhuda ya uongo alikuwa ni wa kweli ama si wa kweli. Hakuna mtu mwenye anaweza kuja kuverify hiyo. So kitu cha kwanza tulikuwa tunatumia miujiza za uongo. Kwa hivyo miujiza ya uongo tulikuwa tunapangaje? Tunaweza tukasema pengine hii Sunday tunataka tuaminishe watu ili watoe pesa, tuambie ya kwamba kuna mtu ambaye ni wazimu ambaye ameonekana pengine maeneo ya tuseme kama tuseme wakati tuseme pipeline.
Tuseme pipeline.
Tuseme pipeline. Kwa hivyo huyo mtu kama ni crusade tunataka tufanye ama pengine tunataka tumlete kanisani, tungetafuta mtu mwenye anaweza akaplay role kama ya mwendawazimu.
Kwa hivyo mlikuwa mnachukua tu mtu mnaleta ajifanye tu mwenda wazimu, bora tu mumemlipa.
Yes, lakini sasa cha msingi huyu mtu lazima amewahi fanya hiyo kazi ama kazi kama hiyo mahali pengine, kwa sababu lazima akuwe na experience, ana uoga na ni mtu anaweza aka act mpaka watu wakiangalia wanaona hivi vitu ni real.
Ni ukweli.
Sasa watu kama hawa ndio unaona manabii wa uongo. Kwa mfano leo unaweza ona kuna mtu ameenda kwa kanisa fulani ya nabii wa uongo, hiyo siku nyingine ataenda kwa kanisa ingine ya nabii wa uongo. Yaani tulikuanga na watu wenye tunatumia, na sasa kazi ya hawa watu ilikuwa ni wanazunguka kwa makanisa hizo zilikuwa zetu. Kwa hivyo kama hii wiki amekuja kwetu akafanya kazi mzuri, tutamrefer aende kwa nabii mwingine wa uongo. Kwa sababu ya nini? Experience. Na pia hatutaki kukue mahali na mtu ambaye tutaletewa mtu mgeni ambaye hajakomaa kwa hiyo unabii wa uongo. Kwa hivyo sasa kama ni mtu tunajua ako tayari na anaweza akaplay role ya mtu wazimu, tunakuja tu na tunamweka pengine mahali tunataka tufanye mkutano. Atashinda hiyo mtaa akizunguka akiokota mapipa, watu wa hapo, hata akichapa watu na viboko, ili watu waone huyu mtu ni wazimu ambaye tumemuonaona hapa.
Huyu ni mwenda wazimu.
Sasa wakati huyo mchungaji atakuja, ama kama ni mimi nakuja kuleta hiyo mkutano hapo, ama ni crusade, na sasa inarekodiwa na video pengine na ma TV zinarekodiwa kwa sababu ya kuweka kwa programs, utapata huyo mtu ataaminisha watu sana ya kwamba alikuwa wazimu. Na tutafanya aje? Atakuja hata kama ni mtu ambaye anajielewa, akuja na boxer, avae magunia, ajipake majifu, yaani vile tu wazimu anakaa, nywele aachilia, mavaevae makaratasi na vitu kama hizo. Naye wakati atakuja, tunaweza tukasema hivi, kwa mfano, kuna mama ambaye amekuwa ama kuna mzee ambaye amekuwa wazimu sana hii pipeline, na amekuwa akienda akichapa watu viboko, na huyo wazimu nimesikia kwa mahali fulani panaitwa Kware. Watu ambayo wanaishi Kware, kuna watu wako hapo wanaishi Kware kanisa, watu watasema yeye, tunajua. Mnajua huyo mtu ambaye ni wazimu anasikika ameonekana mahali, kuna watu tunamjua. Wangapi wanamjua? Wale watainua mikono, tutamtuma na wazee wa kanisa ama na mama wa kanisa, wale watu wako na ushawishi kwa watu, wataenda na mmoja wa vijana wetu wa kazi mwenye anajua huyu si wazimu wa kweli, huyu ni wazimu wa kulipwa. Kwa hivyo yeye ndiye ataenda na wakuje na huyo mtu. Sasa siku hiyo maombi ile ataombewa, kitu ya pili, aidha ni mafuta itatumiwa. Na sababu ya sisi kutumia hiyo mafuta ni kuaminisha watu ya kwamba hii mafuta iko na nguvu mpaka imeponya nani?
Mwenda wazimu.
Wazimu. Umeona?
Nimeona.
Sasa ni kutumia hizo, unasikia wanaziita kwa prophetic ministry ati prophetic tools. Na ndio unaona kila muujiza ambaye huwa inatumika inakuwa ni ya kuadvertise hizo vitu, iwe ni maji, iwe ni mafuta, iwe ni chumvi. Wengine unasikia mpaka wanapeana mishumaa na sabuni, vitambaa na vitu kama hizo. Utasikia wakitaka kuziuza lazima watumie strategy ya business ya marketing. Hiyo kitambaa ama hiyo mafuta ilifanya muujiza gani, ili waweze kushika mtu ama wapate pesa kutoka kwa watu wenye watakuja kununua hizo vitu. Na hapo sasa ndio wazimu tungemwagilia mafuta na tumfanyie maombi na vitu kama hizo, na baadaye usikie huyo mtu baada ya wiki moja ama mbili anakuja kuleta ushuhuda.
So after kumponya atarudi tena kuja kutoa ushuhuda.
Lazima akuje alete ushuhuda.
Na mlikuwa mnamlipa kama pesa ngapi?
Okay, sasa inategemea kwa ule mtu ambaye amekomaa kwa hiyo game. Wakati huo mtu kama huyo, alafu pia ilikuwa inategemea na ile game ambayo tumepanga. Kuna game zingine zilikuwa very risky, of course tutaongea mbele. Hiyo ilikuwa na malipo tofauti. Naye pia sisi ni kulingana, haikuwa na malipo ambayo ni exact amount, ni kusikizana na huyo mtu. Pengine akikuja achape shughuli kama hiyo, akuja achukue 5, hiyo wakati mwingine achukue 5. Na mtu kama huyo mwenye unaona anakubali 5, sio mtu wa mjini, sio mtu wa town. Huyo ni mtu wa mashinani mashinani kule chini. Hiyo 5,000 ni pesa nyingi kwake. So inategemea ni kazi gani inafanywa, tunakubaliana based on that kind of work.
For example, kuna unaweza enda kanisani uombee mtu ama mtu ukuje umuombee aanze kutapika. Maybe for example, kuna mtu umeshaichora na yeye maybe akakuja kanisani ukamuombea akaanza kutapika.
Okay, kitu cha kwanza, based on my experience kama mchungaji, kitu inaitwa ukombozi ama deliverance, hiyo ni kweli, kwa sababu ukiangalia katika kitabu ya Marko mlango wa 16 mstari wa 16 utaona Yesu anatoa mapepo, na Yesu alisema mtu yote atakayeniamini atatoa mapepo na ataponya wagonjwa na atatenda miujiza mingi hata zaidi yangu. Kwa hivyo nataka tutofautishe kwa hii deliverance ya uongo na deliverance ya ukweli, maana ziko aina mbili, the two sides of the coin.
Kweli.
Sasa kuna ile ukweli, pepo inaweza ikatolewa kwa mtu na imanifest ya kwamba kuna kutapika na tapika, lakini ingine inaweza ikakuwa ni kandarasi ama ni mpango ya mchungaji amepanga na huyo mtu.
Kwa sababu ana nia yake. Na mambo mengine sasa ya kiroho zaidi, na hata unaweza ukasikia pengine kwa watu ambao wamekuwa katika unabii wa uongo, kuna watu wana uwezo wa kumanipulate maroho, mapepo sasa, majini ama mashetani, ziweze kukuja ndani ya huyo mtu na zifanyishe huyo mtu kutapika. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Ndio unaona sasa nasema hivyo kwa sababu ni vizuri kuelewa, maana kuna mambo ya kiroho na kuna mambo ya kimwili.
Ya kupanga.
Na ndio tuweze kutofautisha ili watazamaji wetu ambaye pengine hawaelewi sana waweze kufaidika na hiyo ujumbe. So unaweza pata mtu anatapika, kuna mwingine unaweza pata anaenda haja kubwa, na watu ni kupanga, wamepanga wafanye hivyo kwa sababu kuna kitu wanataka kuachieve kwa hiyo deliverance yao. Na dakika ya mwisho ni kuaminisha watu vile watatoa pesa. Na ni baadhi ya vitu utakuja kuangalia, utajuaje nabii wa uongo. Maana nabii wa uongo kitu yote anafanya dakika ya mwisho lazima ishie pesa, kwa pesa, na hiyo utakuja kuichambua kwa undani zaidi.
Okay. Now, sasa hii ni ya kwanza. Sasa kuna ile nyingine ya pili ulikuwa umesema, ilikuwa ni define, ulikuwa umesema define Divination.
Divination.
Hiyo ya pili sasa. Hebu tuingie kwa hiyo na.
Kwa divination, na hapa sasa ndio utakuja kupata ni mahali sasa mchungaji hatumii akili yake kupanga muujiza. Na sijui tuguze andiko moja. Unajua tunaweza patana na watu pengine wanajua Biblia kidogo huku nje, wakashindwa wakatuuliza, na hizi vitu zote tunasema inatoka kwa maandiko gani? Ukisoma kitabu ya Ezekiel chapter 13 verse 3, wale ambayo wataweza kusoma, utasikia Mungu anateta na anaanza kuteta kinyume na manabii wa Israeli, na anaanza kusema hao manabii wa Israeli wanadanganya watu wangu sababu wanapanga mambo kwa akili yao. Sijui kama umenielewa hapo.
Nakuelewa.
Sasa ile yote yenye tulikuwa tunapanga mtu akuje tunamlipa, hiyo sasa ni kupanga kwa akili zetu ili tuweze kupata pesa kutoka kwa watu.
Kutoka kwa watu.
Lakini sasa hapa naye kwa divination, hapa ni mahali sasa mchungaji anaingia kwa ushirikina, anatumia nguvu za giza ili aweze kutenda muujiza. Na hiyo pia wale ambao ni wasomaji wa Biblia wakiangalia Matendo ya Mitume kuanzia mlango wa 19 ukiteremka ama 17 ukiteremka huko, mtu akiwa na muda anaweza akasoma, utapata kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa na hiyo roho ya utambuzi, spirit of divination. Anaweza akaangalia mtu na akajua shida za huyo mtu, na sio roho wa Mungu amemfunulia, ni mapepo ile iko ndani yake. Na yeye wenye kumwekea hiyo roho ndani yake walikuwa wanamwekea hiyo roho kwa sababu wapate pesa kutoka kwake. Kwa hivyo walikuwa wanamtumia kupata pesa. So tukirudi tukiingia kwa hiyo divination, hapa ndio mahali utakuja kupata mchungaji sasa anafanya biashara na maroho chafu. Na tugusie mfano mmoja, pengine watu wanaweza elewa.
Unaweza tupea.
Kwa mfano unaweza enda kanisani mahali ukapata wakati watu wanafanya sherehe kama kuchinja mnyama, watu wakule kwa hiyo sherehe, mwezi haitaisha, utasikia kuna mtu mmoja ama watu wawili kwa hiyo madhabahu walikufa. Kwa sababu sasa katika ulimwengu wa roho hiyo chakula ilikuwa ni ya kuleta maagano ama covenant. Na wale wamesoma Biblia, ukisoma kitabu ya Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 14, maandiko yanasema ya kwamba Balaamu alifundisha Balaki njia ya kuroga wana wa Israeli, na alimwambia ukitaka kuroga wana wa Israeli waletee chakula ambayo imetoka kwa miungu, na waletee wanawake ambayo wametoka mmewatoa kafara kwa miungu. Watu wakikula wanaingiwa na hiyo maroho na wanaweza wakatolewa kama sadaka kwa miungu yao. So unaweza pata kuna mahali watu wanaendanga, wengine hata ni chakula tu za kawaida, pengine wanaweza wakaziita wengine Lord's table, ile ambazo tunaita kwa Kiswahili meza ya Bwana. Zingine zinakuwa ni kweli, lakini zingine zinakuwa ni kutimiza ahadi.
Zingine ni kutimiza ahadi.
Ni njia moja ya kuingiza watu kwa food covenant. Maana chakula ni kitu ya kiroho sana. Ndio unaona kwa kila mazishi ama sherehe hakukosi chakula, maana chakula ina uwezo ya kuleta watu pamoja.
Watu pamoja.
Na ina uwezo ya kufunga watu. So katika ulimwengu wa roho, chakula ikiwa imechinjwa ama kondoo imechinjwa na imetolewa kafara kwa uchawi.
Na umetaja kondoo hapo. Ni lazima ikue kondoo ama lazima mnyama, maybe tu lazima ikue tu mnyama mwingine?
Inaweza ikawa mnyama mwingine base na yule kuhani ama yule mganga ama yule mshirikina ameitisha, ndio waweze kutoa kafara na huyu mchungaji.
Ameitisha nini? Okay. Now sasa ukishatoa kafara hiyo ushirikina na mchungaji sasa zilikuwa zina associate aje?
Now for instance, kuna wale ambayo walishiriki kwa Michael Njoroge. Wacha nipeane mfano, maana kuna watu ambayo wanaweza wakaelewa. Utapata kuna wale walikuwa ambaye ni watu wanafanya Kazi kwa madhabahu, wahuduma, tunawaita wahuduma, ministers, eh? Sasa unapata kuna wale walikuwa wa karibu na madhabahu sana na walikufa wengi wakiwa wanakufa kwa kufuatana. Kwa mfano kuna watu pengine hata watakuja kwenye account, kwenye comment section, wanaweza kuwa washai kuja huko wakati huo tulikuwa huko. Kuna kijana mmoja ambaye alikufa kifo ambaye haikuwa ya kawaida, alikuwa anaitwa Manu. Ninasema for example ili watu waweze kuelewa. Huyu kijana alipanda mahali juu kutengeneza waya za stima, alianguka kwa madhabahu na kichwa yake ikapasuka, na hapo ndio huyo kijana alikufia kwa madhabahu. Lakini sasa baadaye, baada ya sisi kutoka na kukuja kuelewa hizo mambo kwa kiroho, tulikuja kuanza kukagua na kuelewa kutoka wakati Michael Njoroge alishikana na kijana mwingine anaitwa Nabii Kijana kutoka Tanzania. Kulikuwa na mystery, vifo za watu ambazo hazieleweki kwa madhabahu. Lakini kabla ya hizi vifo unapata kulikuwa mara mingi kuna kitu ambayo lazima watu wakule pamoja. Na hapo ndio hata mimi nilikuja sasa kuanza kufunguka macho, maana hata sisi wenyewe tulikuwa tumefungwa kwa hiyo ushirikina. Na baadaye sasa ndio tulianza kujifungua. Of course hiyo tunaweza kuja kuiongea baadaye. Na utakuja kupata mahali pengi kuko nao manabii wa uongo yanatumia nguvu za giza, utapata kuna mysterious death, vifo kwa washirika ama kwa watoto wa ushirika ama kwa familia za hao washirika ambazo hazieleweki. Na ukikuja kuangalia isaida kuna ibada ilikuwa imefanya na inahusiana na kitu ya kula ama kitu ya kunywa. Hiyo ni mfano wa kwanza. Sijui kama inaeleweka ndugu yangu.
Sasa inaeleweka.
Inaeleweka?
Eh, kana flow vizuri.
Aha. Na upande wa huku kwa hii divination utapata kwa mfano, kuna wakati mmoja tulikuwa tunaenda makaburini na huku makaburini tungeenda tuchukue baadhi ya zile tunaita mifupa za watu ambayo wamekufa.
Skulls.
Yes, skulls. Kwa mfano kama skull ya kichwa ya mtu na tungeenda tuichukue na tujue vile tutatumia hiyo kichwa kuenda kuipanda kwa boma ya mtu ambaye ako financial potential. Na unajua manabii wa uongo, na hata ni vizuri tuzungumzie hiyo hapa. Unapata manabii wa uongo, mtu yeyote atakuja kwa makanisa yao ama kwa madhabahu yao, lazima akiwa ako na pesa, lazima wamweke karibu. Lakini mtu akikuja ni mtu hivi hivi hana fedha, kiuchumi ako vibaya kidogo, huyo ndio wale wanakaanga kule nyuma.
Anakaa mbali.
So wakati sisi tulikuwa tunajua kuna mtu amekuja kututembelea kutoka kwa UTV ama kutoka kwa program fulani na amekuja akiwa financial stable. Na tutajuaje mtu ako financial stable?
Mlikuwa mnajua.
Of course, wakati umekaa tu na mtu kwa ofisi mnaongea, ili unasikianga wanaita one on one. Si unamuuliza mama unafanya kazi gani? Ehe.
Hebu before uingie hapo kwa kazi gani? Hii kuona mchungaji wa Mungu one on one. Unaonekananga free ama lazima alipe ndio uonekane?
Okay, sasa hapa kuna njia mbili. Maandiko inasema ukisoma Biblia, Yesu aliambia mitume, wakati mtaenda huko nje kuhudumia watu, mjue hizi vipawa mumepewa bure, kwa hivyo mkienda kuhudumia watu muwahudumie bure.
Bure.
Sasa hapa kuna kuanga na trick mbili. Sisemi kutoa sadaka ni makosa, kutoa sadaka ni maandiko, lakini nataka tutofautishe kati ya mtumishi wa Mungu wa kweli hapa na huyu nabii wa uongo. Wakati nabii wa uongo anataka amepanga siku ya Friday ama Tuesday, mara mingi hizo ndio siku anatumia kuonana na mtu, hata inaweza kuwa Wednesday. Lazima huyo mtu anakuanga ametayarishwa psychological ya kwamba ukija lazima ukuje na a certain amount of money, maana yeye kumuona sio bure. Na unajua sasa kwetu wakati huo nilipokuwa nabii wa uongo, sisi mawazo yetu na wafanyabiashara ilikuwa ni kitu moja. Sisi washirika tulikuwa tunawaita customers.
Si washirika.
Hao si washirika, hawa ni wateja wetu. Kwa hivyo kitu yoyote tunakaa na ule mtu lazima tupige hesabu ya kwamba huyu mtu anakuja kutumia stima hapa, anakuja kukalia kwa viti hapa, anakuja kutumia yani vitu vyetu hapa. Kwa hivyo hata tumie hizi vitu aende vile alivyokuja. Kwa hivyo akija lazima aache kitu kwa njia moja ama nyingine.
Lazima
Na sasa hapa hatuko kwa huduma, tumeingia kwa kazi. Ndio unaona wale wachungaji lazima wataweka pesa kiwango fulani ya kwamba lazima umuone. Lakini ile mtu ambaye mtu unataka kwenda kuona mtu wa Mungu mahali iko kwa maandiko. Ukiangalia hata wakati wa mfalme Sauli ndiye atawazwe na Samueli, punda ya baba yake ilikuwa imepotea. Mfanyikazi mmoja wa Sauli akaambia Sauli, ni vizuri wakati tunaenda kwa nabii wa Mungu tusiende mikono mitupu, kwa sababu atatumia kipawa yake pengine kuwa ya faida kwetu, nasi tumshukuru kutoa hiyo sadaka kwa hiari. Lakini Samueli hakuwa amewaambia kiwango fulani. Hawa wenye wanakuwekea kiwango fulani ndio unione. Hii ni character ama ni traits ya manabii wa uongo because they are naming their price.
Okay. Sasa mtu amekuja, umejua huyu mtu ni tajiri, ako na pesa. Sasa mlikuwa mnafanya aje next?
Okay, hata nikurudishe nyuma kidogo, pengine watu wengi wanaweza wakarelate ama wakaelewa na hii. Kitu cha kwanza tulikuwa na mbinu nyingi ya kujua uwezo wa mtu ama ujumbe wa mtu. Na najua pia tukiwa kwa muda tutazungumzia kwa undani. Kuna vijana sisi tulikuwa tunaita mercenaries. Na hawa vijana ni watu ambao tunafanya kazi nao kwa ukaribu kwa madhabahu. Kuna wachungaji aina mbili. Kuna wachungaji wale wa kweli wako kanisani au ni wa ukweli. Wale wachungaji wa ukweli. Mwenye mnajua huyu mtu ni mchungaji, hata ukimsikiza akihubiri, akipewa nafasi ya fundisha mahubiri, unasikia anaongea ukweli. Lakini sasa kuna wale ambaye ni wachungaji, lakini hawa ni masenari wetu, lakini wako kwa grupu ya wachungaji na wanafanya kazi na manabii wa uongo kwa ukaribu sana. Sasa hawa wanakuanga ni wafanyikazi wa kulipwa, sio wa huduma. Na sasa hawa ndio walikuwa baadhi ya watu wa kutupea information na kuelewa uwezo wa mtu. Kwa mfano, akiwa amesimama pale kwa mlango nje, anaweza akawa amesimama mahali anaona magari zile zinaingia kwa compound ya kanisa, na akiona gari nzito imeingia lazima amark, maana hiyo ni baadhi ya kazi yake, ajue huyo mtu amekuja na hiyo gari nzito sana hapa. Who is that person? Kwa hivyo tunaanza kumpea kibarua ya kuanza kuelewa huyo mtu. Wakati huyo mtu atakuja ingia afike kwa mlango, lazima angemsalimia. Na hiyo kumsalimia sio ile salamu za kawaida, ni salamu ya kumhoji. Kwa mfano, angechukua simu na aiweke hata kama ni kwa mfuko ya koti ama chochote ambayo ni chombo inaweza ikakutumika kuwa rekoda, akaiweka kwa mfuko ya koti na akafunga koti yake vizuri, hauwezi ukaiona. Na atasalimia huyo mama, kwa mfano ni mama ama mwanaume, amwambie mama, Bwana asifiwe, karibu sana huku kwetu kanisani, tunapenda wageni. Ni mara yako ya ngapi kufika hapa? Oh, ni mara ya kwanza, karibu sana. Naomba tuombe na wewe kabla hata hujaingia kanisani. Na ataanza kuomba maombi ambayo huyo mama ama huyo mgeni akifikiria anasikia ni maombi ya kawaida sana. Na utamsikia ameanza kusema kwa mfano, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, huyu mama ambaye amekuja hapa ni mara yake ya kwanza, ninaomba leo ikuwe ni mchana wake wa kukutana na Mungu. Alafu utamsikia anamuuliza mama, ni kwa nini tukiomba nimesikia ndani yangu ninaambiwa tuombe tukemee maroho ya magonjwa sana. Mama mwenyewe ndiye ataanza kufunguka. Saizi hata vile tunaongea na wewe, mama yangu ni mgonjwa nyumbani. Sasa huyu kijana atamuuliza jina ya mama ni nani? Si amemwambia jina. Anaishi wapi? Ataanza sasa kumchimba hivyo pole pole. Sasa usisahau ako na rekoda hapa. Sasa akichukua information kama ya watu 20 ama hata 30 ambayo wamekuja wageni, ujue hizo ni baadhi ya ujumbe zitatumika kwa unabii kwa hiyo siku kanisani. Sasa tofauti ni vile italetwa, haitaletwa kama vile ule mama alipeana.
We.
Sasa kwa mfano utasikia nabii amesimama kwa madhabahu na ile ucheshi ucheshi, uchangamfu uchangamfu, na wale wanaelewa wakati nasema nilikuwa nabii wa uongo, mara mingi tulikuwa walevi sana. Hiyo kazi huwezi fanya ukiwa soba.
Sure.
Hakuna nabii wa uongo ambaye anafanyanga unabii akiwa soba.
Kanisani.
Is either ni mlevi, mtu wa madawa ya kulevya kupindukia na vitu kama hizo, kwa sababu vitu yenye unafanya mara mingi huwa inakuja inakuwa inaanza kukuhaunt. Sasa una oppress zile guilty conscience ya zile uovu umefanya kwa kutumia madawa, na inabidi uishi ukiwa mlevi sana ndio usiweze kukumbuka ile madhara ama uovu ambayo unafanya. Sasa utapata amekuja amesimama kwa madhabahu, ataanza kusema can I prophesy? Na utasikia kanisa wanasema prophesy papa.
That's right.
Na sasa ni kumuamusha, kumuexcite, kumchocha. Na unaona manabii wa uongo mara mingi huwa wanafanya hiyo unabii wa uongo kwa environment ya kelele. Lazima kelele, kuna mtu anasema prophesy papa, kuna mwingine anamchocha huko anamwambia hey, man of God, go deeper. Yani lazima wa create environment ya kelele na ndio waweze kushika mawazo ya watu. Na psychological speaking, wakati kuna hiyo kelele nyingi na vyombo na vitu kama hizo, ni rahisi sana huyu mtu kucontrol mawazo ya watu, maana hizi kelele zimeshika mawazo ya watu. Kitu ya kwanza, wageni ama wenyeji, watu wanashindwa ni nini inaendelea. Sasa it's a way of getting attention of people. Na sasa hapo wale vijana wake ndio wanaanza kumpea morale, na hapo sasa ndiye ataanza, utasikia anasema, na hata saizi vile tunaongea, kuna kitu nimefunuliwa, nimesafiri katika ulimwengu wa roho, na hivi ndio tulikuwa tunafanya. Nimefunga macho yangu na katika ulimwengu wa roho nimeona kuna mama mahali, na huyu mama ni mgonjwa sana, na ninaambiwa kuna mtu amekuja hapa leo akiwa na imani mama yake atapona. Leo lazima Mungu ataachilia uponyaji. Sasa tumeanza sasa Kuwaingiza sasa kwa unabii polepole.
Sasa yule mama aliingia akasema pale kwa gate.
Mama ni mgonjwa. Sasa unaona mahali inailetwa. Ehe. Na hata ninaweza nikasema kuna watu wako hapa, kuna mtu wako hapa anatoka, natajiwa jina kama Machakos. Kuna watu wako hapa wako wanajua Machakos ama wana mtu ako Machakos, ama pengine una uhusiano na Machakos. Of course yule mama alipeana ujumbe, mama yake ako mahali panaitwa Machakos, Katoloni kwa mfano.
Machakos.
Sasa nikiguza tu hiyo kitu moja, mtu yoyote ako na mtu ako Machakos, utaona wanainua mikono.
Mikono.
Na wakiwa wengi nione watanipotezea muda, utasikia nitasema, lakini hii ninaongelea, ninasikia natajiwa jina, sijui kitu kama Katoloni, kitu kama hiyo. Ehe, sasa yeye mwenyewe ndiye atasema ni mimi. Na kama kuna wengine wa Katoloni wako hapo, utawaambia wakuje wote. Lakini sasa kwa ile unabii ama ile ujumbe uko nayo ambayo umepatiwa, ndio utaitumia kugawanisha hawa wengine na huyu, maana ni huyu wewe unawinda. So turudi kwenye swali yako, tulikuwa tunaweza tukajua aje uwezo wa mtu. Sasa yule kijana akiwa pale kwa mlango anaweza akachimba hizo information, akapeleleza na akapata akajua. Na sisi huku mahali tuko, kuna mwingine ako na simu na yeye anamsikiza tu. Wakati huo tulikuwa tunatumia ile Airtel na ile promotion ya Airtel ambayo ilikuwa free to Airtel call. Sasa huku akiwa amenipigia mimi nikiwa kwa ofisi, kama hataki kupoteza masaa mingi, ni kuandika tu kila kitu yenye huyu mtu anasema. Sasa creativity yangu ndio vile itategemea vile nitaigeuza iwe sasa unabii. Na njia nyingine ambayo ingekuwa rahisi sana ni pengine huyo mtu tu amekuja umuulize, lakini mara mingi hatukuwa tunatumia hiyo, maana ukimuuliza direct hata kuona ukiwa nabii wake. Sasa lazima ujue vile wewe utapata ujumbe kwa njia ambayo yeye ajui umepata aje, ili iinue imani yake kukuamini zaidi. Kwa mfano anaweza ingia tu hivi kwa ofisi, anataka kuonana na wewe, umwambie mama, hata simama hapo, hata kabla haujaingia ninasikia ninatajiwa jina kama Katoloni. Mchungaji huko ni good. Hata kabla hujasema kitu kingine, nimeona mama ako kwa kitanda na ni mgonjwa. Nasikia natajiwa jina Mutuku. Mutuku ni nani? Mchungaji huyo ni baba yangu. Na hata yeye anasumbuliwa na mguu sana. Of course kuna vitu zingine ambazo watu wanasema ni unabii, sio unabii. Kuna vitu kwa mfano ukiambia mtu ni mtu mzee anasumbuliwa na miguu ama anasumbuliwa na mwili, hiyo ni psychological game. Kwa sababu watu wazee wakifika kwa umri fulani wanaanza kutatizwa na mwili.
Kweli.
Kwa hivyo hiyo sio unabii. Sasa inachanganywa vitu kama hizo, na dakika ya mwisho cha msingi ni kuaminisha huyu mama aamini. Na baada ya hapo sasa, wakati tutakaa na yeye, maana tumeshaelewa huyu mtu ako potential. Mara mingi manabii wa uongo hawapotazangi muda wao kwa mtu ambaye hana pesa. Hata kusalimiana huwa wanasalimiana na kurelate na watu wanajua ni nini nitavuna ama nitapata kutoka kwa huyu mtu. Sasa huyo mama kwa mfano akiwa ni mtu ambaye ako na pesa, ni mtu mfanyabiashara mkubwa, hizo vitu zote tutakuwa tumecollect information, tumejua. Sasa tukijua huyo mtu kama ni kwa kazi yake ama ni kwa boma yake nyumbani, ndio tutapanga mission ya kwenda huko. Kwa hivyo akija hapa, kitu cha kwanza kulingana na vile sisi tulifundishwa hiyo unabii wa uongo, tunajua mtu yoyote amekuja kanisani kutafuta msaada wako ana shida. Not unless alishikwa mkono na jirani akaletwa. Na hata kama aliletwa lazima tuwe na shida kwa njia moja ama nyingine ilimleta.
Kuna sababu yenye ilimleta.
Sasa tunaanza
Fanya hivi Okay. Sasa mama ni huyu. Sasa umejua, sasa mlikuwa mnafuata njia gani ama mnatumia mbinu gani kumjua kwa uzaidi?
Sasa huyu mama wakati amekuja, kitu ya kwanza tumesha establish ni ya kwamba tunajua amekuja sababu ana shida fulani ya kiroho. Kwa hivyo sasa ni kucapitalize kwa hizo shida ambazo anazo. So kitu ya kwanza baada ya sisi kupata information, tumejua huyu mtu ana uwezo fulani wa kipesa. Hapo sasa ndio tutapanga mission, either ya kwenda kwake kazini au ya kwenda kwake nyumbani. Na sasa hapa kwa kwenda nyumbani, ikiwa ni mtu tunajua ana uwezo mkubwa, is either kuna kitu ako naye anaweza akauza ikaleta pesa, ama kuna pesa ako nazo zenye yeye anaweza akiitishwa anaweza akatoa. Sasa ni kuanza kupanga ni nini hiyo ambaye inaweza ikasababisha akaitishwa pesa kiwango fulani akaitoa. Kwa mfano tukijua huyo mtu by next month kuna pesa fulani atakuwa anapewa, ama kuna pesa, kuna shamba fulani atakuwa anauza, vitu kama hizo. Sasa tungeanza kumpangia hiyo mpango before hiyo wakati ifike.
Ifike.
Sasa tuko tu sure huyu mtu kwa mazungumzo yetu tumejua Kuna pesa kiwango fulani anaweza pata ama anatarajia mahali. So tungemwambia ukuwe kwa maombi sana mama, kwa sababu tukiwa kwa maombi Roho wa Mungu ametueleza ya kwamba tutakuja kuleta maombi maalum, a special prayer kwako nyumbani. Maana kwako nyumbani ndio kuko na madhabahu yenye inapigana na maisha yako. Na wakati tumekuwa tukiomba, kuna vitu tulikuwa tunafunuliwa, lakini chukua hata kama ni siku 3 kuwa kwa maombi kwanza. Kwa hivyo ni kuanza kumprepare psychological, pia aanze kuingia kwa maombi. Na sisemi mtu yote anaenda mahali anaambiwa maombi ni vibaya. Ninaonyesha vile manabii wa uongo wanafanya kazi. Kwa hivyo tungeachana naye hata siku 3 hatuongei. Baada ya siku ya tatu atapigiwa na kijana wa mkono ule junior pastor, wale masenari, amwambie Wednesday ni siku ya ibada, hakikisha umekuja. Mchungaji amekuwa maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 21 na kuna ujumbe wako ambaye amepatiwa kabla hizi siku 21 hazijaisha. Mama akisikia hivyo na aliacha ameongeleshwa mambo mawili, ameambiwa mambo mawili matatu. Kwa hivyo akisikia nabii na ujumbe wake, anataka kuja kusikia ni nini hiyo mtu wa Mungu huyo amekuwa akiomba akaonyeshwa kunihusu.
anataka kuja
Kwa hivyo mama atakuja hiyo siku ya Wednesday ama Friday kulingana na siku ya ibada za one on one, na wakati atakuja sasa, hapo ndio tutasongeza mazungumzo mbele kidogo, na hapa ndio ataambiwa sasa, mama, wakati tumekuwa tukiomba maombi, sijui ni kwa nini inaonekana kwa boma yenu ni kama kuna mtu alizikwa huko. Sasa mama atakwambia, mimi hiyo shamba nilinunua, tumekaa hapo pengine zaidi ya miaka 30, hata tulijenga ni miaka 40, hatujawahi sikia kulizikwa mtu, hata wale kwenye kutuzia hakuna stori yote kama ya kuzika mtu. Tunamwambia kuna kitu inaonekana kama mtu amezikwa, kwa sababu sisi kwa mawazo tunajua kuna mchezo tumepanga. Sasa tumeanza kumprepare mawazo mapema. Wewe siku mtaona kitu inaenda kutolewa huko, mjue nabii alitabiri. Na mtu mmoja alisema the best way to prophesy the future is to plan it. Na hii ndio mipango ambayo manabii wa uongo wanatumia. Anaweza akapanga kitu atafanya hata mwaka unayokuja. Na hiyo kitu wakati itakuja ifanyike, watu watasema huyo mtu ni nabii, kwa sababu kitu ambaye alitabiri imetimia. Na hiyo tukiwa na muda tutakuja kuiongea venye manabii international false prophet wanaweza wakapanga ajali India, mtu akiwa Nigeria, na hiyo ajali akaanza kuitabiria vile itafanyika, na ni yeye amepanga. Kwa hivyo tukiwa na muda pengine tunaweza kuja kuongelea hiyo, ndio tusisahau ujumbe wetu hapa.
Sasa kuna hii umesema, umemwambia sasa kuna mtu, unaona kuna mtu alizikwa Sasa tuko hapo sasa.
Alizikwa pale. Tuko hapo sasa. Asante kuturudisha pale. Sasa hapa cha msingi ni kumtayarisha mawazo, na kama kuna mzee ama pengine na watoto ama familia, tutaweka kwa maombi hiyo wiki mzima. Tuwaambie waende na wafunge na waombe, Mungu alete mwangaza zaidi kuhusiana na hiyo jambo ambayo inaonekana. Of course hawa hawajui hiyo kitu iko wapi. Kwa hivyo ni waende kuomba Mungu afunue hiyo kitu. Naye baada ya wiki moja ama hata wiki 2, hata wiki moja na nusu, maana sisi tunapanga ile pesa inaweza patikana lini na itaingia wakati gani. Kwa hivyo hatuna muda, ikiwa tunaweza mpeleka mbio, hiyo inategemea na ile pesa itaingia wakati gani. Lakini ikiwa tunajua ni next month na ndio mwezi imeanza, tutapelekana tu polepole tukijengana imani.
Na sasa swali ni huyu mtu amezikwa ni wa ukweli ama ni propaganda?
Okay. Now we are coming there. Ndio hapa sasa mahali nilikuwa nimeeleza, ndio mahali sasa ile vichwa ya Lang'ata.
Mwanzo umesema vichwa za Lang'ata. Sasa Lang'ata mlikuwa mnapata aje connection ya kupewa hizo mifupa, hizo skull, ndio sasa ni muende nazo?
Tuende tukazitumie. Okay, kitu cha kwanza makaburini, hata sio hiyo tu mahali nimetaja, makaburini popote, iwe ni popote pale, mara mingi kuna waganga, kuna washirikina, kuna maabudu mapepo, wanakuanga na oda ya hizo vitu. Na pia sasa hapa tunaongeza manabii wa uongo. Sasa cha msingi ni kujua ni nani hao wenye wako huko. Mara mingi ni wale undertakers, wale watu ambaye wanafanya kazi kwa graveyard, wale wanafanya usafi ya kule, kushughulikia kule. Hao sasa ndio kuna vijana ambaye wanatengeneza urafiki na wao. Sijui kama nimejibu hiyo swali yako.
Na sana umejibu.
Sasa wakati ule anakuja pale, si ni marafiki wanajuana. Kwa hivyo anakuja anampea oda.
Anakupea.
Anampea oda mapema. Next week on Friday saa 4 ama saa 6 kamili nitakuja, nataka uniangalilie kichwa aina fulani. Nataka uniangalilie kitu fulani aina fulani. Sasa yeye kwa pitepite zake, maana ni biashara yake na ni kazi yake, yeye kabla wiki 2 ziisha anajua venye atakuwa amejipanga, na yeye ukikuja ametayarisha ile mzigo ulikuwa unahitaji.
Sasa hivyo ndio wale tungefanya hiyo kazi na wale vijana.
Na sasa after kupewa hii mzigo ulikuwa unapeleka wapi?
Sasa hii mzigo, kitu ya kwanza inafaa itoe pesa, usisahau. Na inatoa pesa kwa njia gani? Inafaa itishie mtu, ni ya kuuzia watu uoga. Na hapa ndio tutarudi pale nyuma tena, tutakuja sasa kuangalia ile point tulisema mahali wachungaji wanaingiza sasa ushirikina ama nguvu za giza kwa ile divination sasa. So wakati hiyo kichwa itakuja, wale vijana tushapanga kwa ground, tunajua ni ya kufanya kazi gani. Na kitu ya pili tutakuja kujua yule mama ama yule mzee kwa ile boma yake, security kwa hiyo boma ikoje? Kuna CCTV ama kuna pengine wale walinzi wako pale, ama pengine kuko na watu ambayo wanakaa kwa boma. Tuta confirm kutoka tu kwake. Wakati hizo mwezi mmoja kabla ishe, wakati anakuja tunaongea hizo vitu yote, tutajua, tutaelewa security ya boma yake inakaa namna gani. Na hata kuna mambo mengine tunaweza kosa kujua, pengine akitoka kanisa siku hiyo, tutatafuta sasa mercenary, sio mtu ambaye ako kanisani. Huyu ni kijana ambaye sasa tulikuwa tunamuitanga, huyu tunaweza muita ni kama sasa midfielder namba 6. Huyu sasa hutawahi muona kanisani, huyu ni supplier.
Hiyo ni supplier.
Wakati wote kuko na kazi inahitajika, hatutaki kutumia hawa watu wetu wenye wako hapa kanisani mapasta, maana washirika wanawajua. Sasa tutaita mtu kutoka pengine mahali mbali sana, na ni watu ambao tunafanya kazi na wao. Sasa hivi tutakuja tumwambie kuna gari mtu fulani nitamfungua atoke kanisani saa 8 kamili, wewe simama mahali fulani, gari ni number plate yake ni hii, gari inakaa hivi, ndani huyo mtu amevaa hivi na hivi na hivi, apewe details. Sasa wakati ataona hiyo gari ikitoka, yeye aidha ako kwa pikipiki, ni kama amebeba mtu mwingine, ama ajue vile atafuata huyo mtu na gari. Cha msingi ni huyo mama mahali ataenda, aende mpaka amfuate kwa boma yake, na hata amfuata kwa boma like amefika kwa gate, atasimama mahali mbali sana, ameona huyo mama ameingia wapi. Ehe. Sasa kwa kufanya hivyo, yeye mwenyewe sasa na kikundi yake, wale mercenary ndio wanaweza kuja sasa usiku, wakuje sasa wafanye investigation zaidi. Unajua sasa hawa ni wakora, wanyang'anyi, wezi wale professional. Maana sasa ikifika ni mahali mtu anaweza akatoa milioni 1, sio mahali pa kubahatisha.
Si mchezo, eh.
Hapa ni utumie pesa upate pesa zingine. So hao ndio watakuja na watafanya research kwa ground na wataleta information, na ile mbili tatu yetu yenye tumeuliza huko, tutajua nje na ndani kuna kaaje. Sasa hiyo siku tukienda ama inaenda kupandwa, wale vijana wanajua. Lakini enzi kama hizo tunaongelea zaidi ya miaka 7 zimeisha kule, unapata watu wengi hawakuwa wanaweka CCTV kwa boma zao, especially kule mashinani.
Ishapita.
Sasa unapata mara mingi tungefanya uchunguzi tuelewe hakuna CCTV na vitu kama hiyo, kuingia kule inakuwa rahisi. Na hivyo ndio vile manabii wa uongo wanafanya hata saa hizi. Hii miaka ya 2025 tuongea leo, that is the kind of operation they are operating in. Sijui kama swali hilo nimejibu ama bado.
Umejibu, lakini kuna mahali bado sijaelewa. Hii story ya skull umechukua pale, vijana umewatuma wa kuchunguza boma iko aje, na umeshaambia mama kwa boma yake kuna mtu alizikwa.
Utaelewa tuko hapa.
Maybe hii skull ulichukua huko ndio ulikuwa unaenda kuchimbia huko ama?
Aha. Sasa ile skull, kitu ya kwanza ilikuwa ni ifanye ule mtu akuwe na hofu kwanza. Na mtu hawezi akatoa pesa kama hajatishiwa. Ndio unaona manabii wa uongo wana capitalize kwa kutishia mtu kwanza. Lazima uuzie mtu uoga. Kwa mfano, waambie mtu mama yako chini ya siku 21 mama yako atakufa, ama mtoto wako atakufa baada ya mwezi mmoja. Usipotoa pesa fulani, kitu fulani itafanyika, ndoa itaisha, biashara itaisha. Yani lazima wakapitalize kwa kuuzia mtu uoga ili waweze kurespond. Na tukiwa na muda pia tutaiongea kiroho sasa. Sasa hapa ile kitu wakati itaenda na wale vijana, baada ya kufanya uchunguzi watafute mahali vizuri wanaweza wakapanda kwa hiyo garden ama ile compound, mahali wataenda wapande na wazike na vile watarudisha nyasi vizuri, hao ndio wanajua sasa. Nao tutaipea hata kama ni wiki moja ama wiki mbili, depend yule mama pesa anatarajia kupata lini. Sasa cha msingi tutakuja mapema ili hiyo kichwa ama pengine hiyo mifupa inaweza kuwa ni mikono ama inaweza ikakuwa tu ni mwili kutoka hapa kwa miguu kurudi kule chini, tegemea ni nini ambaye tunataka kutumia.
Kwenda chini.
Kwa hivyo sasa wakati itakuja imezikwa, sasa hawa wakiset tutaipea kama wiki moja wiki mbili, pia ishikane na mchanga vizuri. Nao sasa sisi wakati tutaambia hiyo mama siku ya sisi kuleta maombi imeshafika.
Sasa nyinyi mtajua aje iko hapo?
Sasa si wale wenye kuweka ndio watu wetu wa kazi watakuja watatuambia.
Oh, mtaenda na wao kwa ground.
Lazima tuende na hao. Maana hata hawa hawajui ni nani.
Ndio unaona wachungaji watakuja, wanakuja kama wachungaji tano, wachungaji wawili na vijana wengine wa mkono tano. Ukiona mtazamaji wetu watu wamekuja wengi na wamevalia manguo zingine funny funny. Maana sasa kwa mfano hiyo itakuja kuiongea kwa ile point nyingine uweze kuelewa. Kuna manguo ambayo ni za madhabahu kama hii ambayo nimevalia, pengine itakuja kuiongea baadaye. Lakini kuna manabii wa uongo pia wanakuwa na mavazi yao ya kufanya kazi yao. Na sababu hiyo ni nini? Ni ili waweze kuficha vitu fulani ambayo wataenda kuwekea mtu kwa boma, na hiyo tutaiongea baadaye. Lakini sasa hapa unaweza ona wamekuja wamevaa manguo fulani, wanakaa ni watu wa kidini sana, wanakaa ni watu wa kiungu sana. So wakija hivyo hivyo ndio watakuja wamejipanga na zile vitu, either wanataka kuweka ama wanakuja sasa kutoa vitu. Kwa mfano wanaweza kuja siku hiyo, tumeenda sasa kutoa, vijana wamekuja, tuseme tunatembea kama genge ya watu saba, inategemea na wingi wa watu wenye wako kwa boma.
Sasa mumeenda kutoa hiyo sasa.
Wakiwa watu wengi, tunahitaji watu wengi zaidi ili tuweze kucontrol hawa. So tukiingia kwa boma, tutaamurisha kila mtu ako kwa hiyo boma, nje na ndani, iwe ni mfanyikazi, iwe ni mtoto, iwe ni nani, wote wakuje hapa na wapige magoti hapa na wafunge macho, waweke mikono juu. Na sababu ya hiyo ni kuhakikisha hawa watu wanaangalia mahali we huko kama mchungaji wao. Wakiwa wamefunga macho na umeweka mikono juu ya vichwa yao, na hawa wengine wamepiga magoti wameweka mikono juu ya vichwa yao wengine, hakuna mtu anaweza geuza kichwa hivi kuweza kuangalia ni nini inaendelea kwa nyuma.
Sasa hapo ni mnaweka ama ni mnatoa?
Hapa sasa tujatoa bado, ndio tumeingia preparation
Sasa ni preparation ya maombi kwanza.
Ya kutoa sasa.
ya kutoa. Sasa ni kushika kichwa na nguvu, mwenye utashika kichwa ili huyo mama ama huyo mzee ama huyo kijana asiweze kugeuza kichwa yake. Sasa hapa vijana wawili ambaye sasa tunajua kama ni wale, kama ni kitu imewekwa kwa mfano tayari. Sasa hapa hatuna mambo mengi sana, ni kuenda kuconfirm ile kitu mahali iliwekwa, kila kitu iko sawa.
Sasa wakati mnaomba sasa.
Atarudi tunaomba, hao wengine wanaendelea na maombi, na wataomba maombi, utasikia ni kama maombi ya kweli, lakini lazima waombe na sauti ya juu zaidi, ili nini watu wakitembea wasiweze kusikia, hawa wenye hiyo nyumba wasisikie watu wanatembea hapo. So wale vijana waende, kama ni kule waende wa confirm, waone kitu iko sawa kwa ground, tosha. Atarudi tu akiwa ako nyuma ya hawa watu, atakusignal tu na mkono hivi, wewe utajua oh, kule mahali kitu iliwekwa ground iko sawa. Sasa wewe ndio utawaambia sasa ni masaa imefika ya kwenda kutoa ile kitu. Na sasa hapo ndio utachukua kama ni kijana wa mkono utamwambia enda leta ile maji ya baraka ama enda leta ile mafuta ya baraka, kwa sababu pia ni njia moja ya kuuza hiyo mafuta na kuuza hiyo maji ili hawa watu. Na ujue sasa hapa saa zingine inaweza ikakuwa hata kuna watu wanarekodi, ndio ili iwekwe kwa program ya TV, ili muujiza isipotee hivyo, itumike kufanya watu wengine waamini zaidi. So wakati tutaenda, watu wa kamera wako hapo, hao wanaona wewe, hata mahali unaenda kuchimbwa, wewe ukiangalia hiyo mchanga unaona hakuna kitu imefanyiwa, haijachimbuliwa, ground imenyamaza, kama ni nyasi imepandwa na imemea. Sasa ukiambiwa kuna kitu iko hapo, kumbe ni kitu ilizikwa hata mwezi mmoja, hata miezi 3, hata wiki mzima, inategemea mahesabu yenu ilikuwa gani. So wakati mnaenda sasa kuanza kuchimbua polepole, ndio sasa, lakini kabla mjafika kwa kuchimbua, ule kijana mwenye sasa mwenye kuweka, maana yuko hapo, ndiye atatembea na yeye, ndiye mtaenda naye akiwa signal, na ataenda akiwa signal tu polepole. Mahali ataenda pengine anaweza akatumia mguu yake ya kulia, tukitembea tembea kwa boma hapo tukiomba, mahali ataenda akanyagishe mguu yake ya kulia, pengine ya signal afanye tu mguu hivi atingishe mguu, ama mahali ataenda na asimame yeye. Sasa sisi tushajua hiyo ndio signal yetu. Mahali jamaa amesimama na sekunde kama 5 ndiye akatoka akaanza kuomba akitembea, hapo ndio mzigo imepandwa. Sasa nawe wewe kama nabii, mimi sasa kama nabii wa uongo wakati huo sitaenda straight ati niseme iko pale. Nitawaambia chukueni maji, anzeni kutakasa kutoka kwa ile kona mpaka kwa ile kona, kuanza kuwasumbua tu mawazo. Ehe, na niwaambie kama watu wako hapo pengine washikane mikono, zungukeni huko, tushikane mikono tuombee hapa. Ninaonyesha hiyo kitu haiko mbali na hapa. Sasa cha msingi ni kutayarisha mawazo yao waelewe mahali sasa tunaenda kuchukua hatua nyingine. Hiyo kitu haiko kwa boma mzima, iko kutoka kwa ile kona mpaka hapa. Sasa hivyo polepole nitaenda niambie kijana mmoja, pengine kama mna mzee kwa hiyo boma ama vijana wa hiyo boma au wafanyikazi, kama kuna majembe, wewe chukua jembe, wewe chukua jembe, hivyo hivyo, na waanze kulima. Wewe anza kulima pale, wewe anza kulima pale, mwingine hapa. Kila mtu aanze kulima. Sasa kitu ni kuanza kucheza na saikolojia yao sasa, to keep them busy, ili waone pia hao wameparticipate. Pengine mama huyo boma, mama mzee, unaweza mwelekeza mama, wewe chimba hapa sasa, mahali hiyo kitu iko. Akianza kuchimba, mwingine anachimba pale na mwingine pale, wa keep busy.
Akianza kuchimba, akianza kuchimba, utasikia tu nimemwambia hapo mahali mama wewe unachimba ndio ni kama kuna kitu hapo. Sijui kama ina flow. Unanielewa?
Sasa trap imeshika.
Maana sasa hao wanajua ninaona. Kitu ya kwanza, si nilimwambia kuna kitu iko hapo. Kwa hivyo lazima najua mahali iko. Lakini sasa ni kuwasumbua kidogo, kuwapea shughuli. So nikimwambia hebu enda lete ile maji ya maombi, enda chukua hiyo maji ya maombi kuja mwaga hapa. Sasa kitu ya msingi pia usisahau, ile kichwa wakati ilienda kuzikwa haikuzikwa tu ikiwa plain.
Ilizikwa na nini?
Kuna chemical ilizikwa nayo. Na hii chemical, kulikuwa na chemical mbili tulikuwa tunatumia. Moja inaitwa potassium permanganate na ingine inaitwa potassium permanganate na hii jina nitakumbuka nitaeleza. Wacha nikupe mfano hii potassium permanganate. Aha, sasa potassium permanganate wale walifanya chemistry najua wanakumbuka form 3. Hii chemical ile ingine inaitwa sodium metal. Potassium permanganate na sodium metal. Kwa hivyo acha nitumie mfano ya sodium metal. So sodium metal wakati unaichukua inaguzana na maji ama unaishikanisha na maji inawaka moto.
Hii inawaka hii.
Sasa cha msingi ni kuhakikisha tunachukua hiyo potassium permanganate kubwa zaidi yenye ile skull itachukuliwa kama ni kwa mapua ama huku ndani ya kichwa, ichukuliwe, isetiwe, ingizwe ndani. Sasa cha msingi ni ya kwamba iende izikwe nayo na ifungwe na vitu kama vya uganga ama vya ushirikina, na majina ya familia mzima imeandikwa hapo mpaka ile siku atakufa, na vile kifo yao, mmoja mmoja atakufa kwa ajali, mmoja atakufa pengine kujinyonga, mwingine atakufa sijui na ukimwi, yaani vile mganga huwa wanafanya. Sasa tunaanza kuwapangia vifo yao ili hiyo kitu ikitolewa waone ile mpango wamepangiwa ya kifo, ili waweze kurespond tukuambia mtoe sadaka ya kuvunja madhabahu fulani ya kifo, na msipofanya mtakufa. Tayari washashawishika. Sasa wakati hizo vitu ziko hapo, tutaambia yule kijana mmoja, chukua hii maji ya maombi, mwaga pale. Na wakati atamwaga maji, kwa hivyo tunataka ama tunatarajia
Sasa maji mmekuja nayo yenu sasa.
maji yetu, ama hata tunaweza waambia ile ya baraka, maana tunataka bado kuiadvertise ili watu waelewe hii maji inakuanga na upako.
Ama ni ile ya baraka ile
Ni njia moja ya kuiuza. Na siku hiyo program ikienda kwa TV, watu wakija kanisani watanunua maji nyingi sana. Kama ni mafuta imetumika, watu watanunua mafuta nyingi sana, maana wameona muujiza ambaye inatenda. So turudi hapa nyuma kidogo. So yule kijana atamwambia lete ile maji ya baraka, na wakati atakuja na hiyo maji itamwagwa pengine beseni ya kwanza, ama pengine tuna kachupa tumwage, tulete huyo mama alete maji yake, tuchukue maji ya baraka tumwage tu kidogo ndani kwa hiyo maji yao ambayo hao wameleta kwa beseni yao. Kwa hivyo tutachukua hiyo maji tuimwage hapo mahali huyo nabii, ama kama ni mimi wakati huo, mimi kama nabii wa uongo wakati huo nimesema hiyo uchawi iko hapo. Na wakati sasa itamwagwa, tumwage beseni ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata ya nne, ndio ile mchanga iende ikiwa nyepesi, na ndio ile chemical sodium potassium permanganate Ianze kupatana na maji polepole, ianze kureact.
ianze kureact.
Kwa hivyo itaanza kutoa moshi polepole, na tayari usisahau imeshachimbwa chimbwa kidogo, kwa hivyo ile udongo imelegea pamoja na maji, imekuwa nyepesi zaidi. Kwa hivyo ikianza kutoa moshi, watu wataona hiyo moshi. Wachungaji wale tulikuja nao familia, hakuna mtu anaweza akasimama hapo, maana hii maji ni yenu, hakuna vile mtasema hii maji ndio inatoa moshi. Kwa hivyo ni ile kitu nabii alisema iko hapo ndio imeanza kutoa moshi. Hakuna mtu atasimama hapo. Ukipea sekunde 10, 15 kabla haijaisha, ishike maji vizuri, itatoa mlipuko kubwa sana na moshi nyingi sana. Watu wa hiyo boma mtakuwa mnawashika wengine wakiwa kwa geti. Ile wewe ni mwanaume una ujasiri gani? Kama ni fence utaruka, bibi utamwacha hapo, bibi mwingine anaweza anguka. Yeye akifendi wakati hatutaki kujua ni shauri yenu, sisi tumekuja biashara. Sasa ni mguu niponye. Hata wale wachungaji ambao tuko nao si wanajua vile tumepanga.
Si wanajua mmepanga.
Pia hao ndio. Sasa wewe lazima ubakie ndio uonyeshe hao watu mimi ndio nabii sasa.
Nabii sasa. Ung'ang'ana nayo.
Mimi ndio nitapambana na hii kitu. Mimi siogopi hii kitu. Sasa hapo ni maombi, maombi ya ukora ya uongo, maombi ambayo tu iko na malengo. Alafu dakika kidogo unaanza sasa kuwaita, msitoroke, kujeni mama, kujeni, kujeni. Na hiyo inahakikisha wakienda waendi mbali sana, ndio wasiseme ni wewe uliweka. Yaani inahakikisha hata wakikimbia wanalikwa, wanakaa tu hata kama wako mbali within that area washuhudie, maana wasiposhuhudia hiyo kitu itapoteza impact ile unataka ilete kwa hawa watu. Na sasa kwa kufanya hivyo itaendelea kuchimbuliwa. Sasa umewatia moyo, waambie tuko hapa. Na unaona manabii wa uongo wanafanyanga watu waamini hao, sio kuamini Mungu.
Hapo hutasikia akipigia Mungu kampeni ati Mungu ako hapa. Ah, ah, mimi ndio niko hapa. Na hata ukiwasikia kwa ushuhuda wao utasikia wanasemanga wakati mchungaji aliniombea kitu fulani ilitendeka, sio wakati Mungu alinitendea jambo fulani. Maana hiyo muujiza itakuwa na nguvu wakati watu wataamini ni yeye ametenda, ili watu wakija wasikuja kwa Mungu, wakuje kumtafuta yeye. Sasa hapo akishika imani ya hao watu namna hiyo, kitu kingine anafuata ni gani? Ile kitu sasa ianze kutolewa. Wakati watu wataona kama ni kichwa skali imewekwa hapo ama ni mifupa aina nyingine. Sasa watu hapo ni mguu niponye, naye sasa nabii unahakikisha hao watu wakimbii, ni unalazimisha kwanza mzee, kama kuna mzee kwa hiyo boma, maana wazee unajua wanakuwa na shida ya kuamini vitu sana. Huyo ndio unakalia sana mzee, wewe ndio unatoa hiyo kitu na wewe ndio unaweka hapa. Na sasa hapo wakati wameweka na wanaona kweli hii ni kichwa ya mtu, unaanza kuambia sasa, hapa vile ninaona hapa kutakufa mtu, na hapa vile ninaona tusipookoa muda, kuna mtu anaweza akapumzika, ataondoka wakati wowote. Aya, sasa kitu ya pili itafuata, uanze kuambia sasa, hebu fungua hiyo kichwa, ni kama kuna kitu inaweza kuwa iko hapo ndani. Sasa hakuna kitu nawapeanga uko sure, ni kuwapatia hao waende wakijitafutia wenyewe. Ni kama ninaonyeshwa kuna kitu kingine iko hapo. So wakati wataenda kweli watapata kuna kitu imefungwa na viraka na vitambaa, inakaa kichawi kichawi, vitu tu kichawi kiganga kiganga. Sasa wakianza kufungua polepole ndio watapata picha zao hapo. Picha ukiniuliza ilipatikana aje, nitakueleza kama baadhi ya njia nyingine ya kupata picha za watu. Ehe,
Na wakipata kama tusiende huko mbali. Sasa wamepata hizi picha.
wamepata hizi vitu sasa, watapata picha zao, majina za familia yote mpaka za ukoo, kila kitu details ziko hapo. Na sasa hapo tutaanza kuwasomea sasa, kama ni mimi ndio naongoza ama ni yule ndugu yangu mapacha ama nabii yote uongo, kama ni mimi wakati huo nitaanza sasa kuwasomea, nianze kutaja majina, hata nawaita nawaonyesha, kuna mtu ameandikwa jina fulani na fulani, huyu ni nani? Mama unasikia nakwambia huyu ni mama yangu. Mimi nilijuaje mama yako? Mimi sijui. Nani amenifunulia? Huyo ni Roho wa Mungu. Maana sasa lazima uwapreshe mahali wataamini ni Roho wa Mungu amekufunulia hizo vitu. So wataenda wakiona majina ya watoto, majina ya siku ya kuzaliwa
Na hizi majina mlikuwa mnazipata wapi?
Na picha.
na mapicha. Sasa kwanza hapa kwa picha, hata ni vizuri mmeuliza hiyo swali. Hapa kwa picha tulikuwa tunahakikisha hizo picha zinapelekwa kwa hawa majamaa wamesomea hii mambo ya editing vizuri. Hiyo kitu cyber, yes, kwa cyber ataedit hiyo kitu vizuri mpaka aweke huyo mtu akiwa kwa jeneza, kiwango ya kwamba mtu akijiangalia anajiona akiwa tayari kwa jeneza.
Cyber sasa.
Sijui kama umeona hiyo flow.
Naiona, naielewa.
Na sasa tuseme for example mimi nimekuja kwa kanisa na picha ya mama yangu sasa mtapata aje?
Picha ya mama yako kupata ni rahisi. Kama kuna picha yote mmewahi piga ya watu wa familia mkaweka kwa mitandao, huko lazima itatolewa huko, lakini vile itaeditiwa ndio vile sasa wewe hautaona kama ni ile picha. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, hiyo siku tumeingia kwa hiyo boma. Sasa inategemea, maana hiyo unabii wa uongo ni kitu inapangwa mapema. Wakati wanaingia kwa maombi, kijana mmoja ataingia kwa mabedroom huko na atatafuta mapicha za watu huko mahali atafanikiwa, kama manyumba za ushago, kuna wale watu unajua wanakuwa na zile mila ya kuweka albums na vitu kama hizo. Sasa inategemea mmepanga nini hiyo siku. Kwa hivyo hawa vijana wakiingia huko ni kwenda kuhakikisha wanaenda kutafuta kitu yoyote ambayo inaweza ikasaidia wakati ile nyingine. Na sasa picha ikichukuliwa siku hiyo, ni simu itapiga picha na picha zitarudishwa. Sasa yeye atarudi na picha kwa simu. Hizo ni baadhi, na hiyo pia inaweza ikakuwa njia nyingine tunaweza tukaiongea kwa undani upande mwingine tena. Yeah.
Naomba sana. Uko na swali?
Mimi nauliza aje sasa hizi vitu mmeenda mmepata, mmechukua. Huyu mtu na akikuja mkuje mupate, mlikuwa mnatarajia uze kitu na hajauza, hajapata ile pesa, mtafanya aje?
Kitu cha maana kabla tujaanza, nilisema lazima tujue uwezo wake wa pesa. Kwa hivyo uwezo wake wa pesa inaweza ikawa kuna pesa anatarajia au kuna pesa tayari ako nazo kwa account
Tuseme yenye anatarajia na hajapata.
yenyewe na hajapata. Hapa sasa lazima kitu iuzwe. Iwe ni gari.
Lazima mtoke hapo na pesa.
Hey, my friend, unasikia hao manabii wa uongo wanaitwangwa beba beba, ni ukweli. Mbuzi kwa hiyo boma, ng'ombe, kila kitu lazima iende.
Mnachukua mnaenda.
Lazima auze mtoke hapo na pesa.
Ni lazima, maana sasa tumekuja kazi, utatoka aje mikono mitupu?
Sandaka. Hiyo ni sandaka sasa.
Okay, na kuna muujiza ingine bado niliona mtu anatolewa sindano kwa miguu, anaoshwa miguu. Hiyo nayo mlikuwa mnaifanya aje?
Aha, sindano inawekwa kwa miguu. Ehe. Oh, aha. Sasa vitu kama hizo, kwanza wakati Kanyari, wale wanakumbuka Kanyari, Kanyari alikuwa anatumia hizo trick sana. Sasa wakati ilikuwa exposed na Muhammad Ali, wale wanakumbuka hizo miaka za zamani, zaidi ya miaka 10, 11 zimeisha, 12 if I'm not wrong. Wakati alikuwa exposed, sasa trick kama hizo zilikuwa exposed, hatukuwa tunazitumia, maana tayari watu wameshajanjaruka wanazijua.
Bado nyinyi mlikuwa mnazitumia hizo, lakini wakati zilijulikana mkaacha kutumia.
Ehe. Sasa vitu kama hizo unapata tungekuwa hatukuwa tunazitumia, lakini kuna vile tungeifanya. Hebu niguzie tu kwa kujibu hiyo swali yako. Maana unajua wakati Kanyari alipigwa wakati huo ilikuja ikazuia manabii wengi wa uongo sana, na ninaomba sana hata wakati hizi program zitasonga iende imalize hiyo unabii ya uongo ambayo wanafanya ili iweze kufungua macho ya watu. So kwa hiyo trick ambayo ulikuwa unasema, hii trick ilikuwa inafanywa hivi, kuna ile chemical inaitwa potassium permanganate. Potassium permanganate ukiichukua uiweke kwa maji, huwa inabadilika inakuwa nyekundu kama damu. Na sasa ndio trick unasema kila ni trick za zamani sana, it is an old school. Sasa unapata kuna vile mtu alikuwa unajipaka mafuta, alafu hiyo mafuta kama ni Arimis ama mafuta kama hiyo, wakati unajipaka mafuta ukiwa na sindano, ukiiweka kwa mkono wako hata ushike hivi, hiyo sindano haiwezi kaanguka na haiwezi kaonekana. Sijui kama umeelewa.
Naelewa.
Ehe. Sasa kama ni mtu, na hizo ni vitu Kanyari alikuwa anafanya sana, lakini wakati wetu back then huko bado wakati haikuwa kwa fashion sana, bado ilikuwa inatumika. Sasa unapata mtu kama ni mtu ana shida ya miguu, anaambiwa mama, hii miguu yako tutaomba, tutakufanyia ibada fulani. Kwa hivyo hiyo ibada pengine atakuja beseni iwekwe hapo na mama aingize miguu ama mtu yoyote yule ambaye anafanyiwa ibada, alafu sasa ule mchungaji akiwa amejipaka ile sodium potassium permanganate kwa mkono na ameweka masindano yake kwa mkono.
Kwa mkono.
Kwa hivyo akija wewe huwezi ona, maana tayari miguu yako imeshaingizwa kwa maji na maji ni colorless. Kwa hivyo akija hakuna kitu yote unaona ameshika. Kwa hivyo anakuja kama amekushika mguu, anaanza kuombea miguu uponyaji. Alafu sasa anaanza kusugua hiyo miguu yako, lakini vile anasugua hiyo miguu ni kuhakikisha hii potassium permanganate inachanganyikana na maji.
Imechanganyikana na maji.
Sasa inaenda ikibadilika ikiwa nyekundu kama damu, na sasa hapo ndio sindano ataangushia sindano kwa hiyo maji. Maana sasa kama maji imefika pengine hapa kwa mguu ya mtu ama hata hapa, mtu mwenye anafanyiwa ibada anaona, lakini mikono ya huyu mtu ikiwa ndani ya maji hauwezi ukaiona wakati hiyo maji imegeuka imekuwa nyekundu. Sasa hapo ndio sindano ataangusha, na wakati anaendelea kuosha huyo mtu utasikia anatoa mpaka sindano, na prophet ndiye ataanza kuchochana hapa, lete kamera hapa muone muujiza, sindano zinatoka kwa miguu. Huyu mtu alikuwa amerogwa sana, na cha msingi ni kuhakikisha huyu mama ameamini hizi vitu zinatoka ndani yake, ili end of the day aitishwe pesa ambaye wametarget kutoka kwake.
Sasa zile skull na hizo mifupa zingine after kutoa kwa ule mama tajiri ama mahali mumeenda kutoa, mlikuwa mnazipeleka tena wapi?
Sasa hiyo sasa ni kuhakikisha italete sasa pesa. Maana kitu ya maana ni kuhakikisha hawa watu wameelezwa hizi vitu tunafaa tuzirudishe Tanzania Moshi kesho asubuhi mapema, pengine let's say for instance, leo ni Thursday, tumekuja kwake Thursday. Kwa hivyo kesho asubuhi ni Friday. Kwa hivyo kesho asubuhi mapema tunafaa tufunge safari twende mpaka Tanzania Moshi ama Pemba, maana huko kunaaminika sana kwa mambo ya mazingaombwe, uchawi, uganga, ushirikina. Kwa hivyo tunafaa tuchukue ndege asubuhi, hizi madhabahu tuzirudishe kwa hao waganga kule, maana kwa zile vitu tulikuwa tumeandika, tutaandika mpaka tuseme ni mganga kutoka Tanzania Pemba ama Moshi, na tuandike tu jina fani fani hapo, pengine majina tu za waganga zile unaonanga wameweka kwa maposti za stima, majina fani fani kama hizo, tuandike jina ya huyo mganga hapa na tuseme huyu tunajua madhabahu yake mahali iko.
Kwa maposta.
Sasa cha msingi ni kuhakikisha asubuhi mapema, kwanza kabla tutoke hapo, ni watafute pesa zote zile ziko. Kwa hivyo kama ni mtu tulijua ana uwezo mkubwa wa kutoa pesa hiyo wakati na ndio tumemtarget, tutamwambia hapa kabla tutoke asubuhi tunahitaji 500,000. Kwa hivyo tunajua uwezo wake ni gani. Kwa hivyo akisema oh, hakuna sijui pengine wanaweza wakapata 300, tunawaambia hapana, hiyo 300 hakikisha by asubuhi mumepata.
Umepata.
Ikifika saa 5 hakikisheni by saa 5 hiyo 500 imepatikana.
Na hiyo ni ya kwenda kuvunja hiyo madhabahu. Na kabla za siku 3 ziishe, mjitayarishe, mtafute sadaka nyingine ya shilingi 500,000 ya kwenda kusimamisha madhabahu yenu huko sasa, madhabahu ambayo itawaongelea. Na tutawasomea mpaka maandiko, lakini tofauti ni maandiko vile tutaitwist ili kuwe relevant na ile kitu ambayo tumepanga. Na mara mingi utasikia tunawasomea Judges chapter 6 verse 23 mpaka 27. Mahali Mungu aliambia, malaika wa Mungu alitokea Gideoni, akaambia Gideoni, enda kwa nyumba ya baba yako utoe ng'ombe mmoja wa kiume, uvunje madhabahu ya baba zako, na utoe ng'ombe nyingine ya pili uisimamishe iwe madhabahu ambayo itaongea juu ya nyumba ya baba yako. Kwa hivyo ukiniuliza mstari imetoka wapi kwa Biblia, lakini sasa vile tumeitwist, na hivyo ndio manabii wa uongo wanafanya, to twist scripture to their own gain. So huyo mama, maana tulikuwa tumejua ana uwezo wa kutoa pesa fulani na vitu kama hiyo, na hiyo ni ile tunataka, na pengine tutaenda na wachungaji wawili watatu na vitu kama hiyo. Lazima tu tuhakikishe hapo pesa zote ziko kwa M-Pesa. Zile mtu anaweza akafanya transaction hii haraka haraka 20, 20, 30, 40, vitu kama hiyo ndogo ndogo, yote lazima tuende naye tukisonganga, maana lazima tuanze safari. Tukitoka hapa aturudi nyumbani. So that is how we could steal from these innocent people.
Using false prophecy.
Yes, and using the name of God.
Okay, sasa tuko hapo kwa saa hii. Saa hii unaona generation yenye iko na unaona venye kanisa zimekuwa mingi, kila mahali, kila kona ni kanisa, unaona. Sasa unaweza ambia wananchi aje ama unaweza ambia Wakristo nini?
Kitu cha kwanza, maandiko inasema katika kitabu ya Yeremia mlango wa 3 mstari wa 15. Mungu anasema, ni Mungu ndiye anaambia wana wa Israeli, nitawapatia mtumishi wangu ambaye ataenda mbele zenyu, atawalisha kwa mambo mawili, kwa hekima na maarifa. Yaani mtumishi wa Mungu wa kweli atakuja, ukimsikiza atalisha huyo mtu ambaye anamsikiza hekima na maarifa. Lakini manabii wa uongo ambayo wako kwa hii kizazi yetu wakati wa leo, wamecapitalize kwa kuuza miujiza. Hawana nia ya kuhubiria watu waende mbinguni ama watu waishi kwa maisha ya utakatifu na haki. Kazi yao ni kuhubiri muujiza iattract watu ili wapate wateja ama wapate makastoma ama washirika ili waweze kunufaika ama kubenefit kutoka kwao. Kwa hivyo kitu cha kwanza, mtu usiende mahali popote pa ibada unasikia kunaombwa kabla wewe mwenyewe haujaomba Mungu akupe mwongozo ya mahali utaenda kuabudu Mungu. Afadhali ukae ukiomba Mungu akupe direction. Kama hajaongea, kaa kwa nyumba. Hakuna mahali maandiko yanasema watu kaa kwa nyumba ni makosa. Lakini vizuri kuwa na fellowship. Lakini kabla haujapewa mwongozo mahali pa kuenda kuomba ama pa kushiriki, usichukue hatua yote. Maana saizi wanawake wengi, niguzie tu kwa dakika moja ama sekunde moja, utapata kuna manabii wengi wa uongo saizi, na hii kizazi ya saizi sasa manabii wa uongo wako kwa ushirikina. Sasa wametoka kwa ile level ya kukua tu manabii wa uongo, wameingia kwa ushirikina. Mahali lazima alale na wanawake kwa kanisa yake ili apate nguvu ya kuendelea kustawi ama kunawiri, kupata mali na utajiri na kuinuka kukuwa mchungaji wa jina kubwa sana kwa community. Na the more atalala na wanawake wengi, ndio the more anaenda akifanikiwa. Na hii ndio mambo ya kiroho sana. Na utakuja kupata wachungaji hao ambao ninazungumzia kwa makanisa ama madhehebu zao wa mahali pa ibada, utasikia kuko na hizo scandals za kulala na wanawake wengi. Hata mimi nilikuwa mmoja wao. Unajua naongeanga napeana mfano na mimi. Hizi ni vitu nimezifanya personally. So I'm talking from experience. Na katika ulimwengu wa kiroho, huyo mchungaji wakati anajihusisha kimapenzi na wale wanawake, ni nyota zao huwa anatumia kufaulu au
Tuendelee.
kuimarisha nyota yake ili aendelee kubobea katika unabii wake wa uongo. Na utakuja kusikia baadhi ya manabii wa uongo, mtu ana pengine ameona mwanamke fulani mrembo kanisani na anaona huyu ndio mtu atatumia kulala na yeye ili aendelee kufaidika na nyota ya huyo mtu. Kwa hivyo anaweza akamfix, na hii ndio baadhi ya tricks ambazo zinaendelea in this generation of today. Watakuja na jina ya Mungu. Kwa mfano atamwambia pengine chukua hii mafuta, enda wewe jipake mafuta ya maombi, anointing oil, enda ujipake mara tatu usiku kwa mgongo na kwa tumbo. Alafu siku atakuja siku ya pili, atarudi ambie nabii, vile uliniambia nijipake ile mafuta nilifanya.
Kwa hivyo huyu nabii anaanza kuangalia level ya obedience ya huyu mwanamke. Kwa hivyo ni mtu nikimtuma kufanya jambo fulani anaweza akafanya. Siku nyingine utamsikia huyo nabii anamwambia, chukua hiyo mafuta bila aibu, chukua hiyo mafuta, nguo zako zote mpaka nguo za ndani, enda paka hiyo mafuta. Kwa hivyo anaanza kumfanya akuwe loose. Kama ni mtu ambaye alikuwa anajielewa, ni mtu ana principle, anaanza kulegeza principle zake. Na huyu spiritually ni kumuaccess, anamuaccess polepole. Dakika ya mwisho akimwambia chukua hiyo mafuta sasa, enda paka sehemu yako ya siri, kuja unielezee. Baada ya kufanya hiyo maombi, ataenda afanye na kuja amueleze. Sasa huyu mwanamke pasipo kujua, mchungaji anataka kuona uwezo wake wa kumtii, na the more anamtii kwa hiyo uovu, maana hakuna mahali kwa Biblia imeandikwa watu wapakane mafuta sehemu ya siri. Kwa hivyo hata huyu mwanamke anafaa atumie maandiko kukauna fit vitu yenyewe nabii wa uongo anamueleza, na hivyo ndio huyo nabii atakuja alale na yeye, na wengine hata wanapewa ukimwi na hao wachungaji. Na hizi makesi utazisikia kwa mapolice station zetu ambazo tuko nazo hata hapa Embakasi ama mahali popote. Wakati utaenda ufanye uchunguzi, utakuja kugundua mahali manabii wa uongo wako ama mahali makanisa zao ziko, utapata cases kama hizo haziwezi zikakosekana. Makesi za huyo mchungaji, either alirape mwanamke kwa nguvu, ama alilala naye kanisani, ama alienda akalala na mke wa mtu akavunja ndoa ya mtu, ama alienda akablackmail mwanamke. Kwa mfano, hii ni trick nyingine ambayo inatumika sasa kwa hii generation yetu ya leo. False prophet ataona huyu mwanamke ana fedha na pengine ni watu wanajiweza pamoja na mume wake kiuchumi, na hapo ndio ataenda aanze kumtongoza vile nimekueleza kwa njia moja ama nyingine, mpaka ahakikishe amelala na yeye. Na akilala na yeye atahakikisha kuna mahali video kamera ameziweka zikiwa rekodi wakilala na huyo mama.
Wakilala pamoja.
Sasa kitu cha msingi hapa anawinda ni wakati huyu mama atakuja kanisani, atamblackmail sasa, ama mahali popote atapatania, atamwambia mama, na kuna video yako ninaiona hapa. Either amwambie ni kama yeye mwenyewe ama amwambie kuna watu waliturekodi na hao watu wanataka milioni 5, na kama sio hivyo, hii video itafikia mume wako. Na mama hataki ndoa yake ivunjike. Ndoa ikivunjika ni aibu, hiyo ni talaka, hiyo ni divorce na mambo mengi kama hayo ambayo itatokea. Sasa hawa wachungaji they are blackmailing people, lakini usisahau msingi ni nini? The more anajuana na hawa watu kimwili, ndio the more anapata sasa nyota. Na watu wengi kama utawasikia kwa njia gani ama utawajua kwa njia gani, mtu atakwambia kutoka niende kanisa fulani, fedha zangu ziliisha, biashara ilikuwa imeinuka ikarudi chini, nilikuwa nasomesha watoto shule kubwa, siku hizi watoto walitoka hizo shule wamerudi kusoma maisha ya duni. Tulikuwa tunakula vizuri, siku hizi hakuna. Tulikuwa tunaishi vizuri, nyumba tuliuza, tulifanya hivi. Wakati unasikia vitu kama hizo, hizo ni ishara mtu anadili na nabii wa uongo.
Okay, na tangu utoke kwa unabii wa uongo sasa ukajigundua ukaamua kurudi tena. Sasa wenzako wenye ulikuwa unafanya kazi na wao, uhusiano wako na wao uko aje?
Hiyo ni swali nzuri sana kwa sababu kutoka nitoke kwa hiyo unabii wa uongo, saa hizi nashukuru Mungu ni zaidi ya miaka 5, 5 good years nikihubiri ukweli pasipo kutapeli watu. Lakini nikijibu hiyo swali, ilisababisha maisha yangu ikawa na changamoto nyingi zaidi. Kwa hivyo hata nikiwa Nairobi kama sasa tuko hapa Kitengela, mahali tunarekodia hii video hapa Kitengela, hakuna mtu anajua niko Kitengela. Nikimaliza tu kurekodi hizi video, nikimaliza kazi imeleta Nairobi, ninarudi Mombasa ama nirudi tena mpaka Nakuru na kuishi nikizunguka hivyo. Kwa hivyo upande wa kuathiri maisha yangu, kitu ya kwanza insecurity. Maana wanatafuta sana kuniua wanimalize. Maana vile wanavyosema kule nje, wanasema mimi ninaharibu kazi yao, lakini hawaoni ile msaada watu wataipokea baada ya kuona video kama hizi ambazo mnazishoot ama mnazirekodi ili iweze kufungua macho ya watu. Hawa hawaoni hiyo, hawa wanaona mimi ni adui kwao. Na kitu cha pili, kuna wakati nilikata na ndugu yangu mguu.
Aya.
Yes, kuvunjwa hii mguu.
Gani hiyo? Hii kuvunjika.
Hebu tuambie story ilikuwa aje? Alikuvunja aje?
Ilienda aje?
Kuliendaje endaje? Hiyo ni swali nzuri, ni baadhi ya zile changamoto ambazo ndugu yetu ameuliza. Kuna wakati mmoja baada ya mimi kutoka kwa hiyo unabii wa uongo, nilitafuta Michael Njoroge mwenyewe, maana ndiye alikuwa baba ya manabii wa uongo kwa ile base ambayo sisi tulikuwa tunaoperate ndani yake. Of course kuna wengine wamesimama, lakini alikuwa baadhi ya mababa ya manabii wa uongo Wengi sana. Kwa hivyo wakati nilipanga kutoka, ilikuwa sasa lazima nitoke na nitoke mpaka kwa huduma ambayo nilikuwa nimeanzisha na ndugu yangu Mapacha ambaye ako hapo Ruiru, mahali panaitwa Hilton. Kanisa inajiita Greater Revelation City. Na nasikia ako mahali fulani panaitwa Embakasi huko Kware, something like Maisha Bora. Nasikia alikuja huko na ameanza huduma hiyo hiyo ya unabii wa uongo, pamoja na manabii wengine wa uongo wako huko. Mungu akitujalia tutakuja kutengeneza siku zingine. Mungu akitujalia tukuje tutaje hao manabii wa uongo na makanisa zao na mbinu zenye kila mmoja wao anatumia kwa undani. Kwa hivyo watazamaji wetu, hakikisha una subscribe, una follow, tukikuja next, ili usiweze kupitwa na vitu kama hizo ambazo zitakuwa za maana sana. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo ukipata maarifa hautaangamia mahali watu wanaangamia. Kwa hivyo turudi kwa hii swali yako ndugu yangu. Kwa hivyo wakati nili disconnect na hawa ilichukua zaidi ya miaka 2 hao kukubali ya kwamba hatuko pamoja, maana walinifuata kwa masimu na kila mwezi kuna mkutano mmoja tulikuwa tunaenda kila mwezi kwa kila mtu tunakuwa na hizo mikutano. Kwa hivyo nilidisconnect nikatoka. Sasa ndugu yangu, wakati nilianza sasa kuhubiri injili ya kweli sasa nikiwa mahali panaitwa Kahawa West, tulianzia kule mahali panaitwa kwa ofisi ya chief. Baadaye watu wakawa wengi, wale walikuwa wanatoka Ruiru, mahali nilikuwa ninafanya huduma ya uongo tukakuja na wao mpaka pale mahali panaitwa Bypass, mwisho wa inaitwa mwisho wa chuma, ukiwa unaenda na Membley hapo Ruiru. Tukakuwa na hall hapo, tukakaa hapo kama miezi 2 miezi 3. Baadaye namba ya watu ikawa nyingi zaidi, ikakuwa tena tuwezi toshea hapo. Tukaenda sasa kwa shule ya mwalimu inaitwa Wataalam, mahali panaitwa Wataalam, mahali Wataalam School ilikuwa, mahali tulianzia ile kanisa ya zamani, lakini kuna hall ilikuwa hapo. So kuna wakati mmoja tulikuwa tumepanga kuenda kulipa mahari ya mama yangu, na sababu mimi na ndugu yangu mapacha sisi ndio vijana wakubwa kwa boma. Kwa hivyo ni sisi tulikuwa tunafaa kutekeleza hiyo, maana baba yetu mzazi hayuko, ni sisi tuvae viatu vya baba twende tulipe mahari. Kwa hivyo ndugu yangu akawa ametafutwa na wajomba hapatikani, na angeweza kukuja mahali mimi ninaenda sababu ya zile tofauti zetu za kihuduma. Sasa wakati niliona ni vyema nitie ombi ya nyanya yangu, mama ya mama, maana walikuwa wanataka tukue wote kama familia. Sasa mama ya mama ambaye ni shosho yangu na wajomba walinieleza, kwa sababu unajua mahali ndugu yako yuko, si uende tu umuelezee, na ukimkosa wewe elezea mke wake, kwa sababu mimi sikujua huyu mtu, hiyo tofauti yetu imefikia hiyo kiwango ya uadui, ati anaweza nikata. Si mimi najua tu zile tofauti yetu za huduma na vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi nikaenda nikatafuta mke wake, walikuwa na kesha, ilikuwa Friday mwendo wa saa 3 inaelekea saa 3:30, bado watu wanapita pita hapo, wale wanakaa Hilton hiyo masaa bado kuna watu wanapita pita kwa barabara, wengine wanafunga funga biashara, maana kesha nyingi zinaanza mwendo wa saa 3 saa 4 kule. So nikaenda nikampata, alikuwa kwa gari pale nje, nikamuongelesha, nikaona ana attitude mbaya na mimi, ana ile urafiki wetu ama ile mazoea ya mandugu, na nikaona huyu mtu madharau yake sitakaa ni entertain hizo madharau zake. Kwa hivyo nimekuja kumpatia ujumbe, cha msingi ni yeye apate ujumbe ama mke wake. Kwa hivyo mke wake alikuwa kwa reception. Nikaenda nikaambia mke wake next week on Wednesday tumepanga kwenda Nakuru, kuna hii mahari ya mama inafaa ilipwe na tumepanga kama familia. Ambia Kevin, my ndugu yangu mapacha anaitwa Kevin, mwambie tunaenda, ndio asikuje kupata mambo ya familia imesonga mbele aseme hakuhusishwa. Kwa hivyo mke akijua lazima yeye atajua. Nilipomwambia mimi nikianza kutoka, yeye alinifuata. Akakuja akaniuliza, nimeona umekuwa na mke wangu, ni nini ambaye mnazungumza? Na nikamwambia wakati wote utaona nimekuja baada ya muda yote, unapaswa uelewe nimekuja na kuna kitu ya maana imenileta sana. Kwa hivyo tukiachana na yeye aliongea na akaniambia, ujuange wewe ni Esau na mimi ndio Yakobo. Na yeye akatoka akarudi kwa kanisa. Sasa mimi nikaanza kutembea na hatukuongea chochote. Nilipokuwa ninatembea, alienda kwa reception na kuongea na mke wake kidogo, na nikaona huyo mtu nikae mahali dakika kama 1, 2 au 5, pengine anaweza kuja akiambiwa na mke wake ni nini imenileta hapo. Na sasa hapa sikujua uovu ama ubaya mimi na ndugu yangu, sababu ya kuachana na hiyo unabii wa uongo imefikia hiyo kiwango ya yeye kunikata. Sasa wakati nilienda nikakaa mahali kwa compound ya kanisa, of course ni kwa barabara, hata hakuna fence, mlango ya kanisa iko hapo. Nikatembea kama hatua kama 10, 12, nikasimama nikaketi mahali kulikuwa na balcony hivi, nikaekelea mguu wangu hapa wa kushoto juu ya hii wa kuume. So nikiwa nimekaa, nilimwona kwa kule nyuma ameongea na mke wake kidogo na ameanza kuja kwa mwendo wa kasi, anakuja mbio mbio.
Nikasema mtu ndio huyo amekuja, pengine ameambiwa aende anisikize, kuna kitu ya maana nimekuja kumueleza. Kumbe jamaa alikuwa ameseti panga hapa nyuma kwa makalio. Kwa hivyo akiwa amevaa koti, amepiga ka t-shirt na long ya jeans hapo, akikuja uwezi ukamuona kama amebeba panga. Sasa mimi nikiwa nimekaa na yeye hapo, alikuja na nilimuona, maana mimi nimekaa chini vile nimekaa, na yeye amesimama juu mbele yangu, na mahali amesimama pameinuka kidogo. Kwa hivyo yeye ananiangalia kwa chini, mimi namwangalia hivi. Na akaniambia ujuange wewe ndio Esau na mimi ndio Jakobo. Na mimi nikamwambia kama mimi ndio Jakobo, kumaanisha mimi ndio mzaliwa wa pili ambaye ndio mwenye baraka. Kwa hivyo tukawa na mazungumzo kama hiyo. To cut the long story short, sababu yeye alikuwa amejipanga kimwanaume kivyake, alinistukia amenishika shati nikiwa tu niko pale chini, tunaendelea kuzungumza, maana mimi nataka atulie ndio nimueleze kitu ambaye imenileta, lakini amekuja kwa hasira. Sasa nikaona huyu mtu acha aongee alipuke, mimi nitulie. So yeye alinishika tai hapa, aliponishika tai nilishika mkono wake. Sasa nikigonga mkono wake hivi ndio nilegeze initokee hapa, kugonga hiyo mkono, hii mkono yake ingine ndiyo alikuwa ameingia sasa kwa makalio mahali ameficha panga. Hapo ndiyo alinikata kwa mguu, maana sikuwa nimejua ama nimeitarajia. So ikakuwa injury. Sasa nilipoanguka chini, sikujua kwanza amenikata, maana hata mimi nilikuwa nimetoka kwa ibada hiyo Friday. Nakumbuka ilikuwa tarehe 10 mwezi wa tarehe 2, tarehe 28 mwezi wa 10 2022. So aliniambia nitakuua tukuzike vile tulizika mama yetu. Na nikaona hii mambo ni kama imekuwa serious. Sasa hata sijajua nimekatwa bado, maana nilipokatwa mguu ilikufa ganzi. Sasa nilipoangalia long yangu nikiwa chini, ndio ninaona inavunja damu. Sasa hiyo bado sijaanza kusikia uchungu ama kuhisi uchungu nijue nimekatwa. So nikamuuliza Kevin, yani umenikata? Akaniambia nitakuua na tukuzike vile tulizika mama yetu. Na ghadhabu yake mingi alikuwa anaongelea, ananiambia ni kulingana na vile mimi yani amekuwa na kikwazo na mimi, maana ninamrudisha nyuma. Kwa hivyo nikashikanisha ile tu, huyu mtu kumbe kuna mambo mengi ambayo inahusiana na hii mambo ya kunikata, na sio tu mambo ya utofauti wetu wa huduma, sababu wakati tuliachana na yeye, sasa wale nilikuja kujua baadaye ndio wanamtumia, maana alikuwa mtu wa karibu na mimi sana. Anajua mahali naishi, anajua kwangu nyumbani, anajua shughuli zangu, mahali popote naweza nikaingia. Sasa ndiye alikuwa ametumiwa na hao manabii wa uongo kunimaliza. Yeah, so nilipokatwa niko chini, nikaanza kuhisi uchungu. Nilipojaribu kujisimamisha singeweza, na hapo ndio nilifikiria ni mchezo, kumbe jamaa ako very serious. Ndiye alichukua hiyo panga akarusha sasa mara ya pili. Sorry, ikakuja sasa ikanikata chini kidogo hapa, ikakuwa ni two injuries, na nikaona huyu mtu sasa hapa, huyu mtu nikicheza vile anarusha hii panga na ako very serious, huyu mtu atanimaliza. Uzuri mahali nilikuwa nimelala kulikuwa na mchanga hii ya maram. Hapo ndio sasa mimi nasemanga ni Mungu alianza kunihudumia. Nilipata, mimi nitasema ni revelation based on what I understand. Mahali nimelala hiyo mchanga nilipoishika nikasikia nimeshika mchanga, juu huyu mtu anataka bado kunikata. Sasa mimi kazi yangu ni kuzuia hiyo panga isikuje ikanishika kutoka kwa kiuno kurudi juu, maana sasa hapo mimi nimeisha. Mke wake alikuwa amesimama hapo, anamwambia, anamuita akisema baby, wachana na yeye, akimjaribu kumbembeleza. Hapo ndo nilishika mchanga ilikuwa chini, nikaanza kumvamia nikimrushia kwa macho. Nilirusha kwa wingi sana na kwa fujo, kiwango ya kwamba hata hakuweza kuona. Na hapo sasa akiwa ameshika panga hawezi akaona, ndiye akasema, akaambia mke wake, hebu niitie mzee anaitwa Abednego. Huyo Abednego ni mzee wa kanisa. So mke wake akakimbia ndani akaita huyo mzee. Mzee hukukuja akawa sasa huyo anajaribu kusafisha macho ili aweze kuona, lakini mimi naye nang'ang'ana sasa kutoka pale chini nijishike mahali nilikuwa nimekaa ili niweze sasa kutembea. Na huyo mzee anakuja sasa anataka kuelewa maana elewi nini inaendelea. Ananiambia alikuwa anatuitanga papa, na hii majina papa zinakuaga, atakuja kuongea wakati mwingine. Akawa ananiita papa, ni nini nimekuleta saa hizi hapa usiku? Nikamwambia ukiona nimekuja hapa kuna kitu ya maana ilikuwa imenileta. Kwa hivyo sitaki story mingi, sasa nataka kukimbia hospitalini. Maana sasa nilisikia nimeanza kupoteza fahamu juu ya kuvunja damu na nimeanza kuhisi kitefutefu, ile watu wanaita kizunguzungu sasa. Nikajua hapa dakika nyingine 10 15 hapa nitaanguka. Na nikianguka huyu mtu aone hiyo madhara amenifanyia, huyu mtu atakubali nitoke hapa hivyo, kumaanisha atanimaliza na anifiche. Sasa nikaanza kupiga hizo mahesabu. Naye hataki niende. Now to cut the long story short, akiwa ako hapo na huyo mzee na mke wake, nilisema wewe Kevin, kama unataka tuongee kila kitu ambayo unataka kusikiza, tuanzie huko nyuma, mahali tulianzia mimi na wewe misingi ya hii kanisa. Wakati alisikia hivyo, hakujua ni nini nataka kusema.
Maana huyu ni mzee ako hapo wa kanisa, hajui hii mipango ya manabii wa uongo. Naye mke wake ako hapo, na mimi najua siri ya ndugu yangu, naye hajui ni nini nataka kusema, na mke wake ako hapo. Sasa hapo akapunguza pressure. Nikamwambia sasa, kama hutaki tuongee mambo yote kutokea mahali tulianzia na wewe, tuachane na hii mambo hapo. Sasa bahati mzuri kuna wamama walikuwa wanapita pita hapo, ambaye baadhi yao walikuja kuwa mashahidi wangu kukiwa na hiyo kesi kotini. Hao ndio walituma mtu wa pikipiki akakuja akanisaidia, akanibeba, akanipeleka Gitambaya police station, tukaandikisha OB pale. Na baada ya hapo nikapelekwa Ruiru Hospital kufanyiwa first aid. Baada ya hapo nikatumwa mpaka Gatundu sasa, maana tulikuwa upande wa Kiambu County. Yeah, so imeathiri maisha yangu tunaita kiuchumi, Kisecurity na mambo mengi.
Security.
Pia unapata kukua inakuwa changamoto, maana mtu in order mtu kugrow financially, family wise na kila kitu, lazima ukuwe mahali pamoja unaweza kaa utulie. Sasa unapata hiyo kuenda now and then, huko Mombasa, huko Nairobi, huko Nakuru, sababu ya kukimbilia usalama, unapata saa zingine inatumia a lot of money, a lot of resources. Yeah, so hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo nimekuwa nazo zaidi ya miaka 5 sasa.
Tukimalizia malizia, kuna mtu ako na swali before tuendelee?
Ushaitaka kuuliza huyo ndugu yako aliambiwa nini na bibi yake?
Kuhusu
Kulingana venye alitoka pale, ulijua aliambiwa aje?
Sikujua aliambiwa nini kwa sababu baada ya mimi nimekatwa hapo tayari nimepelekwa Gatundu Hospital.
Hamkuongea tena?
Hakuna kuongea. Hata mtu mwenye angekuwa rahisi sasa, si yeye anajua ile kitu amefanya. Ni yeye angetafuta kwa hekima kujua alikata ndugu yake jana usiku, ndugu yake ako wapi, alienda wapi, aliangukia wapi, vitu kama hizo. Lakini tulikuja kuonana na yeye zaidi ya miezi kama 2. Baada nimeenda, nimetoka hospitali, nimewekwa chuma kwa mguu, sasa ninakuja kuanza kushughulikia mambo ya P3. Na kitu ilifanya nianze sasa kushughulikia P3 ni kugundua pia yeye alikuwa amenichukulia P3. Yaani nataka nikitoka hospitali nikianza kufikiria vile ninaweza nikachukua kisheria ama nikashughulika kisheria, kumbe naye ameenda amechukua P3, nikitoka nifungwe. Sasa document zangu mahali nilikuwa nimeandikisha kila kitu ya P3 pale Gitambaya police station, alienda alilipana hapo police station. Document zangu zote za hospitali zikaibiwa, kwa hivyo singeweza kuendelea kujaza P3 form. Na alipanga na askari alikuwa hapo anaitwa Musa. Na hiyo najuanga na I don't have any fear of contradiction. I know what I'm saying. Maana sasa ilibidi nitoke hapo niende mpaka Ruiru Police Station headquarter, ndio nikapatana na OC wa crime anaitwa Mr. Biketi. Huyo ndio nilimueleza na nikamwambia vile document yangu imepotea, akasummon huyo jamaa, huyo jamaa akazima simu, na ndio tukaanza kuelewa baadaye huyu mtu alikuwa amepanga na ndugu yangu vile hizo documents zitapotea, ndio kesi yangu ikanyagiwe, baadaye mimi nikuje nifungwe. Sasa baada ya kupeleka kwa OC wa crime ndio mambo ilianza sasa officially, ikakuwa mpaka kesi ilienda almost one year.
Ulipata haki?
Sasa dakika ya mwisho ndugu yangu akawa anajitetea na akitoka nje na bond mara mbili. Dakika ya mwisho baada ya kupona pona kidogo nimerecover, though natembea na crutches, nikawa nimeongea na nyanya yangu akaniambia, wakati unataka ndugu yako afungwe, ujue itakuwa ni kama yeye alikukata mguu, unataka kumkata mkono. Basi mimi ningesema tu wewe msamehe, umwachilie, wacha Mungu amlipishie kisasi, akulipishie kisasi. It was not easy.
Okay, tukimalizia hii show ya siku ya leo, unaweza ambia Wakristo nini? Ama kuna kitu umesahau na kusema?
Of course najua mambo ni mengi na pia tutatengeneza muda mwingine tukuje tuongee zaidi ya 50 tricks zile manabii wa uongo wanatumia kutapeli na kuibia watu. Najua muda haitaturuhusu leo, lakini nikisema jambo la nikikamilisha ama nikimalizia, usiamini mtazamaji wetu, usiamini mahali popote Mungu anatajwa ya kuwa ndipo mahali Mungu yupo. Maandiko yanasema ya kwamba kabla mjaenda mahali popote pa ibada, mchunguze roho zinazofanya kazi kwa hizo ibada. Na unachunguza kwa njia gani? Lazima ujue kwanza kujisomea Biblia na kujiombea, ujijulie Mungu binafsi kabla mtu mwingine akuja kuambia habari za Mungu. Wewe jua huyo Mungu to the personal level. Na wakati unasoma Biblia, maana Biblia imeandikwa chini ya mwongozo au imeandikwa kwa watu ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu, itakuwa rahisi sana wewe kuelewa sauti ya Mungu wakati Roho Mtakatifu anaongea ndani yako. Kwa hivyo wakati unasoma Biblia utajua sauti ya Mungu, na wakati wote utaenda mahali ama kutakuwa mahali kunahubiriwa injili ambayo sio ya Mungu, ama umeenda kwa manyumba za ibada za manabii wa uongo, Utakuwa unampima kutokana na neno la Mungu ambalo wewe unalijua. Na la mwisho kabisa, hakuna mtu anakuja kukusaidia. Ile hema ile ilikuwa inaitwa garment ambayo ilikuwa katikati ya wanadamu na Mungu, wakati Yesu alikufa iliondolewa. Sasa hivi wewe upige magoti, ongea na Mungu wako. Mchungaji wako huwa anaomba, na sisemi kuwa mchungaji ni vibaya, kuna nafasi ya mchungaji kwa maisha ya mtu, hiyo tutakuja kuongea wakati mwingine. Lakini kitu na kusema mchungaji, ninaenda kanisani mchungaji aniombee, hiyo kitu imepitwa na wakati, sahau. Maana wakati unaenda kila wakati kupeleka mahitaji yako, yule nabii wa uongo anaangalia vile atacapitalize kwa hiyo mahitaji yako na vile ataifaidi kupata pesa kutoka kwako. Na muda mwingine tutatengeneza muda tukuje tufundishe ndugu zangu njia ya kujua nabii wa uongo na nabii wa ukweli. Tofauti ni gani? Tupeane tofauti kadhaa kama 10 hata 15 muda ikiruhusu, na hizi zingine, ili watu waende wakielewa haya mambo zaidi.
Kweli.
Otherwise make sure una share video, hit subscription button na hakikisha una follow kabisa, kwa sababu kuna vitu vizuri zinaenda tutakuwa tunaleta hapa as the time we are going to be here. Na hakikisha usipitwe na kitu hata moja, kwa sababu mambo bado, kuna mambo mengi ambayo tunaenda kukuletea, itakuwa ya faida kwako na mtu yoyote ambaye atapata video hizi. God bless you. Shalom.
Okay.
Ya mwisho, labda kuna mtu anaweza kuwa labda anauliza njia ya kukupata, anaweza kukupata aje?
Aha. Oh, all right. Aha, na baadhi ya njia ya kunipata ama pengine kuweza kuwasiliana na huduma zetu, pale kwenye YouTube huwa tunajiita Revival in the Nations, na hata kwa TikTok Revival in the Nations, na kwa mitandao zingine zote za kijamii huwa tunajiita Revival in the Nations ama Moses Kimotho Apostle, Moses Kimotho Apostle. Na sijui kama mtaturuhusu tuweke namba ya simu pia.
Haina shida, unaweza
Okay, namba yetu ya simu especially kwa wale watu wamekuwa wakitapeliwa na manabii wa uongo na umeathiriwa na hawa watu. Maana kuna watu wengine ndugu zangu, unapata mtu alipitia kwa mikono ya manabii wa uongo na pesa zikaishia kule, ndoa ikaisha, maisha yake ikaishia kule, kiwango ya kwamba mtu anataka kujiua ama pengine anataka kufanya vitu ambavyo ni vya uovu kwake, maana amekata tamaa na Mungu. Hizo namba tutaweka hapo, talk to us through WhatsApp, na enda ikawa ni mimi naweza nikashika hiyo simu kwa wakati huo, ama baadhi ya mchungaji ambaye ni wa karibu na mimi sana, mchungaji wa karibu, unaweza ukashiriki na sisi jambo kama hilo kwenye WhatsApp na tukaomba pamoja. Na jambo la mwisho ndugu zangu, oh, sijapatiana namba.
wapee namba wasome.
Namba ni 0768 0768 976 203.
Rudia tena.
0768 976 203. Hiyo ni Safaricom. Nipeane Airtel, maana Airtel ndio iko sasa kwa WhatsApp.
WhatsApp, okay.
0782 0722 10, 0782 0722 10. Na niombe jambo moja ndugu zangu kabla tujaondoka. Mtu yote uko hapo unaweza ukanisikiza ukasema huyu mtu wa Mungu pengine nimemwamini kiwango kidogo tu kwa mambo ambayo ametueleza. Unaweza ukakuwa wa baraka kwa huduma zetu. Unaweza ukatumia hizo namba ufacilitate hata transportation zetu. Pengine wakati mwingine tunataka kuingia Mombasa, tunataka kuingia mahali Nairobi, ama pengine Nakuru, aidha pengine kufanya huduma na vitu kama hizo. Na nimalizie kwa kusema hivi, kuna program tuko nazo ya kununua vyombo vya kanisa. Ende ikawa kuna mtu mmoja ako hapa anatutazama, unaweza ukabeba mzigo kama huo kwa njia moja ama nyingine, sio kwa kulazimishwa ama kwa kushurutishwa, kwa moyo wa kupenda. Feel free to call us through that number, partner with us. Pia kwa maombi, muzidi kutuombea sana, maana kazi ni nyingi na kazi ni kubwa, inahitaji tulindwe na Mungu na tunahitaji kuprovidiwa na Mungu. God bless you. Shalom.
Okay, thank you.
Yes.
Na hiyo ni part 1, part 2 is